Karibuni sana katika kipindi chetu cha Bible Study ambacho kinaletwa kwenu na dawati hili la Bible Study lililoko chini ya makanisa ya Umoja Church ambayo makao yake makuu yako pale Dallas, Texas. Basi bila kupoteza muda wowote, nitapenda kumkaribisha Brother Jerry aweze kumkaribisha mtumishi wetu, yuko tayari hewani na aendelee na kipindi. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Brother Jimmy kwa ukaribisho, na niwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi hiki cha Bible Study. Kama alivyosema Brother Jimmy, kipindi kinachojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Tupo live kila Alhamisi saa 1 za usiku kwa saa za pale Marekani Central. Kwa hivi sasa ni saa 9 ama saa 10 alfajiri East Africa. Unaweza kutupata tukiwa katika live environment, na vile vile unaweza kutupata katika YouTube channel yetu ya Umoja Bible Study. Leo ni sehemu ya pili ya kipindi ambacho tulikianza majuma matatu yaliyopita. Tukupata nafasi kumaliza last week kutokana na sababu ambazo zilikuwa ziko nje ya uwezo wetu, lakini tunamshukuru Mungu kwa msaada huo na kwa msaada wa sala zenu. Basi mtumishi wa Mungu Mchungaji Newster Ngereja ameweza kuwa pamoja nasi sehemu ya pili ya somo hili la faida za kuwa na Roho Mtakatifu, faida za kuwa na Roho Mtakatifu. Na tutapata nafasi hiyo vile vile kupata nafasi ya kuwa katika maswali na majibu kama dakika 40 kuanzia hivi sasa. Kumbuka basi simu yako iko katika mute kwa ambayo uko katika live kipindi, tafadhali kuwa shemasi, kamata ile flyer ile kukaribisha wewe, ukaribisha watu wengine watatu popote pale duniani kwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study kipo hewani. Mtumishi wa Mungu Mama Newster Ngereja na kuona katika line, basi nimshukuru Mungu kwanza kuweza kutuunganisha pamoja tena kwa siku ya leo, lakini vile vile kwa kuweza kukuamsha alfajiri na mapema ili tuweze kuwa pamoja katika kipindi chetu. Karibu sana mama katika sehemu ya pili. Ataanza kwa kufungua kwa sala and then atapiga summary kama dakika 2-3 pale tulipoishia sehemu ya kwanza, then ataingia moja kwa moja katika sehemu ya pili. Mchungaji Ngereja, karibu sana.
Amina, amina. Namsalimu katika jina lipitalo majina yote, jina lenye nguvu na uweza, jina lenye mamlaka. Basi nakwenda kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa amani, tuna kila sababu ya kusema asante machoni pako, maana sisi ni watoto wako, na Biblia inasema tunayaweza mambo yote katika ututiaye nguvu. Na muda na saa hii tuendapo kusikia katika kipindi kingine ambacho Mungu umekiandaa mbele zetu, tunakusihi Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wetu, ukapate kushuka na kutufundisha. Atamia kila nafsi iliyo hai inayokusikiliza, na uwepo wa kimungu ukapate kuwa juu yetu. Katika jina la Yesu Kristo nazimisha kila mishale ya adui kutoka kaskazini, mashariki na magharibi, navunja kila roho dhaifu na kuiseta kuzimu, na achia nguvu ya Roho Mtakatifu na upako na uwezo mamlaka zikapate kuwa juu yetu, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu ali hai, tunaamini na kushukuru. Amen.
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 Tunakwenda kuanza somo letu la pili ambalo la kwanza ilikuwa ni Roho wa Mungu akitufundisha juu ya faida za Roho Mtakatifu. Somo la pili tunakwenda kujifunza utajuaje je kama una Roho Mtakatifu? Utajitambuaje? Maana wengi wamesema mimi nimeshajazwa Roho Mtakatifu, mimi ninaye Roho Mtakatifu, lakini tunakwenda kuhakiki kwamba je, nitajuaje kama nina Roho Mtakatifu? Tunakwenda moja kwa moja katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:1-4. Nasoma kwa jina la Yesu. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa wote mahali pamoja, kukajaa ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi za moto zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakaria kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Roho Mtakatifu aliingia ndani mwao, ikaonekana kama ndimi za moto. Kulitokea ishara juu yao, wakaona kuna kitu cha ghafla kimeingia. Roho Mtakatifu ni nguvu inayojisimamia na inayojitegemea. Anapoingia ndani mwa mtu kuna mabadiliko, kuna kitu anakiona.
Kuna nguvu anaiona, maana ni roho halisi, ni roho wa Mungu kamili. Alipoingia ndani mwao, wakaanza kuongea, wakasema kwa lugha nyingine, ile lugha ambayo sio ya kwao na ile lugha ambayo walikuwa hawajawahi kuisikia ikawajia, wakaanza kuongea. Roho Mtakatifu atafosi vitu ndani mwako ambavyo ulikuwa haujawahi kuviona, na atajidhihirisha kwako, na wewe utahakikisha kabisa kwamba kuna kitu kimeingia. Hata ulikuwa haujawahi kuona, utaanza kuona. Ulikuwa hujawahi kusikia, utaanza kusikia. Maana yeye atafosi ndani mwako lugha ambayo ukuzaliwa nayo, ataanza kutamka juu yako kadiri yeye anavyotaka ndani mwako. Matendo ya Mitume 10:44-46. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akashuka, wote waliosikia lile neno na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa wote waliokuwa na Petro, nao wa mataifa wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana waliwasikia wakinena kwa lugha na kumwazimisha Roho Mtakatifu. Unaona, kwa hiyo unapojazwa Roho Mtakatifu, hata mtu ambaye yuko jirani yako anaweza kujua kwamba kuna nguvu imeingia kwako. Anajidhihirisha, hata aliyepo karibu na wewe atajua kwamba kuna kitu kimeingia. Roho Mtakatifu aje kwenye maficho, Roho Mtakatifu anakuja wazi. Ndio maana Mungu alisema kwamba muombe, muombe ni kitu ambacho tunakihitaji kwa Mungu. Tuombe ili Mungu mwenyewe atupe. Katika Luka 11 mstari 13 maandiko matakatifu yanasema, basi ikiwa nyie mlio waovu mwajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni atazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu wamwombao? Atazidi kuwapa Roho Mtakatifu wale wamwombao. Kwa hiyo inabidi uombe Mungu akupe, na kuna muhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana tulipojifunza zile faida za kuwa na Roho Mtakatifu, tuliona ni vitu ambavyo tunapungukiwa. Unajua kuna kujiridhisha kwa sababu hicho kitu hujakipata. Unaona, labda mwenzako amekipata, lakini wewe hujakipata, haujawahi kukipata. Kwa hiyo unaona kawaida, mimi mbona ninaye? Lakini tunahitaji tumdhihirishe katika maisha yetu. Tunahitaji tujue kwamba kabisa tunaye Roho Mtakatifu. Tusilizike na hali tunayokuwepo, tunayokuwa nayo tulipoamini. Tusilizike, lazima tuhakikishe tunaomba, tunafunga, tunaomba, maana kwetu ni muhimu. Roho Mtakatifu alazimishi mtu. Roho Mtakatifu yeye anapenda hiari ya mtu ndani. Tuliposoma katika Yoeli alisema kwamba siku za mwisho atawamwagia wote Roho Mtakatifu. Kwa nini atawamwagia wote? Yaani upende usipende, ulimwengu wote utajazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Ni kwa sababu atajidhihirisha kwa watu, na ndipo watu watakapomwona. Ndipo neno likasema kila goti itapigwa na kila ulimi utakiri, unaona, na kila macho yataona. Ili hata kama walikuwepo wabishi wajue, waweze kujua kwamba hiki kitu kilikuwepo, maana kila mmoja atakidhihirisha katika maisha yake, atakidhihirisha, atakiona. Yeye haendi kibubububu, yeye haendi kimaficho maficho, yuko wazi. Kwa hiyo sisi ambao tunasikia, tunasoma, tunaambiwa tuwe na shauku ya kumfahamu, kwa sababu anapoingia katika maisha yetu kuna vitu vinabadilika, kuna mambo yanabadilika. Kadri tunavyoendelea kusoma neno hili, tutaenda kuona ni vitu gani ambavyo katika maisha yetu vinaweza kubadilika. Na Roho Mtakatifu, tukisoma Luka 4:18, unapoomba unachochea kipawa ambacho kiko ndani mwako. Maana Roho Mtakatifu huja na vipawa.
Bila Roho Mtakatifu ndani mwako, kipawa chako huwezi ukakidhihirisha. Unakidhihirisha unapojazwa Roho Mtakatifu. Watu walikuwa sio waombaji, lakini walipojazwa Mtakatifu wakawa waombaji. Watu walikuwa sio waimbaji, lakini walipojazwa Mtakatifu wakawa waimbaji. Wengine wanasema mimi sikuwa na sauti ya kuimba, bali nilikuwa sijui kuimba, lakini nilipojazwa Roho Mtakatifu nikaanza kuimba, kwa sababu Roho Mtakatifu huja na vipawa vyetu, hudhihirisha vipawa vyetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo dalili ya kwanza unaona ya kuweza kujua wewe mwenyewe kujua kwamba na Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Hicho ni dalili ya kwanza unaweza ukaitambua katika maisha yako kwamba hakika nina Roho Mtakatifu. Tunakwenda kuangalia somo la pili. Si wote wanaweza kunena kwa lugha, si wote, lakini tunaweza kuangalia katika somo la pili, maana Roho Mtakatifu ni kipawa cha Mungu, nacho ni katika aina ya kipaji. Ndio maana wengine wanasema, Mtume Paulo akasema mimi nanena lugha kuliko watu wengine. Tunaangalia dalili ya pili ya kuweza kujitambua wewe mtu wa Mungu ambaye umemwamini Mungu, ambaye umeokoka, unataka kujua, je, ndani mwangu kuna Roho Mtakatifu? Sehemu ya kwanza tumejua kwamba ni kunena kwa lugha. Sasa tunaanza kuona dalili ya pili. Tusome neno la Mungu, Mathayo 3:16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikafunguka, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake. Mathayo 4:1. Kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Dalili ya pili ambayo unaweza ukaijua katika maisha yako ni majaribu. Wakati nilipokuwa sijaokoka, nilikuwa kawaida, nilikuwa vizuri, nilikuwa hivi na hivi, yani nilikuwa, lakini nilipookoka nikawa na majaribu sana, nikajaribiwa. Unaona, kuna wengine ambao wanasema mimi siwezi kuokoka nisije nikajaribiwa. Fulani alikuwa vizuri, alipookoka akajaribiwa. Fulani alipookoka akabadilika. Unaona, kwa hiyo Roho Mtakatifu huleta mabadiliko ndani mwako. Kwa hiyo majaribu yanaweza kuja yakakupata. Unaona, na ambayo kuna majaribu ya tofauti ambayo unasema mbona nilipokuwa sijaokoka sikuwa hivi. Na wengine hushambuliwa na ndugu, wanasema unaona, alipoingia kwenye mambo ya ulokole yani alikuwa na mali, hana mali tena, hawa alikuwa hivi anachangamana na ndugu, achangamani tena, yani amekuwa ni mtu wa tofauti sana. Ulokole unamfanya mtu kuwa mweu. Unaona, kuna watu wengine wanasema vitu vya namna hiyo. Unaona, kwa hiyo unaweza ukapata majaribu. Tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo alipojazwa Roho Mtakatifu, unaona, akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Shetani anakuwa karibu sana kukujaribu, unakumbana na majaribu mengi sana. Mwingine hata unaweza kuwa labda ulikuwa na pesa, ulikuwa na hali nzuri, lakini unaona hata uchumi unaanza kushuka. Maana shetani anajua ulichokipata faida yake, anajitahidi chini juu ili akapata kukuondolea kile ambacho umekipata. Wengine hata wanakosana na waume zao, sema Bwana usiletee mambo ya ujinga ndani ya nyumba yangu. Ulipokuwa hujaokoka ulikuwa mstaarabu, lakini sasa umekuwa mweu. Hivi vitu vya namna hii tunaweza tukakumbana navyo katika familia. Naona mwingine mwanaume anamwacha kabisa, anasema usipoacha ulokole mimi na wewe tuachane. Mwingine anasema bwana, kama tu, yani unakuwa na ujasiri wa kuambia mwenzako, bwana, kama ndio hivyo basi chagua mmoja, mimi au Yesu. Vitu vya namna hii tunaweza tukaviona au tumeshavisikia katika wenzao. Hiyo ni dalili ya pili ya kujua kwamba ndani mwako kuna kitu kimeingia ambacho ni cha tofauti. Sasa je, unawezaje kukilinda? Unawezaje kukitunza? Ni katika maombi na utulivu. Maana Roho Mtakatifu hupenda sana mtu aliyetulia. Maana katika kutulia yeye huanza kukufundisha ndani. Yeye ni mtaratibu sana.
Yeye sio pepo, yeye ni mwaminifu. Sasa utaratibu wako na kushuka kwako inategemea na anga anazopambana nazo ndani mwako, maana yeye hufanya mabadiliko ndani mwa mtu. Yeye hawezi kukutenga na jamii, yeye hawezi, kama yeye hawezi kukufarakanisha na mme, hawezi, isipokuwa yeye ndani mwako anakuja kupangua, unaona, ili yeye amiliki na kutawala. Inategemea ni jinsi gani ambavyo wewe ndani mwako ulivyokuwa, kila mmoja na mazingira yake. Huko sitaweza kuingia, maana nalo ni somo jingine. Sasa hivi nazungumza kwamba dalili ambayo unaweza ukajua kwamba ndani mwako kuna kitu kimeingia, majaribu. Majaribu yanainuka, yanaweza kuinukia hata kazini, majaribu yanainuka, lakini ukiwa mtulivu unaona kila kitu kinajipanga, kinajipanga. Na halafu ukiwa mtulivu sana na mwaminifu sana na anayependa kusoma neno la Mungu, utasikia ndani anaongea, tena anaongea lugha ambayo unaijua wewe, anakuelekeza, anakuambia fanya hiki, fanya hiki. Unaweza yani kuona kwamba fanya hiki, hajanena hapana, lakini ndani anakuelekeza nenda hivi, fanya hivi, fanya hivi, akawa rafiki yako na ile hali ikatulia, ukaanza kuziona baraka za Mungu. Hiyo ni dalili ya pili, kabla hajanena. Wengine wananena kwa lugha hapa hapa anapoingia, wengine wanaanza kuona majaribu. Unaona, kama nilivyotangulia kuzungumza, wengine wanaanza kuona majaribu. Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba katika maisha yangu kuna kitu ambacho kimeingia. Wengine na tabia hubadilika, kama alikuwa na tabia fulani anaanza kutoka. Tunakwenda kuangalia dalili ya tatu. Tusome Warumi 8:9. Maandiko matakatifu yanasema, lakini ninyi ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani mwenu, ninyi hamfuati mwili bali mwafuata Roho. Lakini mtu yeyote asipokuwa na Roho wa Mungu, huyo si wake. Dalili ya tatu ambayo unaweza ukajua kwamba Roho Mtakatifu ameingia ndani mwako, yeye wewe mtu utaanza kuchukia mambo ya mwili. Kwa mfano, labda ulikuwa unapenda kunywa pombe, utaona pombe unaacha. Labda kama ulikuwa unazoeleka katika mambo ya uzinzi, unaona uzinzi unaacha. Yani katika mambo ya uongo uongo, yani unaanza kuwa mwaminifu. Mambo ya madhambi dhambi unaanza kuyachukia. Hujanena kwa lugha, lakini hata watu wanaweza kukuangalia, hata jamii, hata ndugu yako, hata familia, kama baba ni kama mama, nasema lakini baba yetu ameokoka, lakini mama yetu ameokoka. Wanajuaje wameokoka? Unaona, ni kwa sababu zile tabia ulizokuwa nazo zinaanza kuondoka. Kama ulikuwa unampiga mke wako au unamtukana, unamdharau, unaanza kuwa na heshima. Kama ulikuwa usali, unaona unapenda kusali. Kama ulikuwa usomi neno la Mungu, unaanza kusoma neno la Mungu. Basi hiyo dalili ya kukuonyesha kwamba katika maisha yako kuna nguvu fulani imeingia ndani mwako, japo hujaanza kunena kwa lugha, lakini kuna nguvu tayari iliyoingia ndani mwako na watu wanaanza kuiona. Hata wewe mwenyewe unaanza kuona unabadilika. Unaanza kukemea dhambi na watu wanaanza kusema, wewe bwana, mbona ulikuwa mwenzetu, usitudanganye bwana, wewe tunakupa siku mbili tatu. Unaona, kumbe wapi ndio unaenda hivi, ndio umeokoka hivi, kwa sababu si akili yako inayokusababisha, isipokuwa nguvu ya Mungu ndani mwako ndiyo inayofanya vitu hivyo ndani mwako. Watu huanza kukusifia, huanza kufurahia wokovu. Unaona kazi, kuna ndani mwako kuna mwamko mpya ambao unausikia wewe mwenyewe, kwa sababu unaweza kujisikia mwepesi. Unaona, kwa hiyo hiyo nayo ni dalili mojawapo ya kujua kwamba katika maisha yako kuna nguvu iliyoingia. Tutakwenda kusoma Matendo ya Mitume 19:1-6. Maandiko matakatifu yanasema, ikiwa Paulo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba. Akamwambia, Wakamwambia yeye ajaye nyuma yake ambaye ni Yesu. Waliposikia hayo wakabatizwa kwa jina la Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena na kutabiri. Hapa ninazungumzia pale ambapo kwamba si wote wameamini, lakini si wote ambao wamejazwa Roho Mtakatifu, si wote. Unaona, Paulo anawashangaa, akauliza kitu, je, mlipoamini mlijazwa Roho Mtakatifu? Anasema hata anakusikia sijawahi kusikia. Ndio maana Roho Mtakatifu katika makanisa yetu hafundishwi sana, hafundishwi sana, au anaweza kufundishwa kawaida, lakini si katika msisitizo kwamba watu wanapashwa wajazwe Roho Mtakatifu. Unaona, unaweza mimi Roho Mtakatifu simfahamu, sijui, simjui. Najua yupo, najua mimi nishaga jazwa. Maana sinajua nimeamini Bwana, kwa hiyo najua nimeishajazwa. Kwa hiyo hilo nalo linaweza likafanya mtu adumai, asitafute nguvu ya, asitafute kipawa hicho au kipaji hicho akarizika, kwa sababu anajua amezaliwa, anamwamini Yesu na yumo ndani ya Ukristo. Unaona, haibi afanye nini? Kwa hiyo anajua mimi nimeamini, kwa hiyo Roho Mtakatifu yumo ndani mwangu. Lakini Paulo aliwauliza kuna kitu kilichowatokea. Unajua sisi Wakristo kitu ambacho kinatupa shida ni ile kuridhika. Hata mafundisho yanapokuja kwetu tunayabeza, tunaona kawaida tu, bwana si, alafu na ubishi unaingia baada ya kukaa na kutulia na kujifunza kwa nini fulani awe hivyo. Unajua kila kitu katika maisha yetu inabidi kutamani. Tunatamani vitu vya dunia vinavyoisha, lakini hatutamani vitu vya kimungu. Hata kuomba, unaweza kuwa mtu anaomba lakini mwingine ametuchosha bwana, kwani enda naomba ni saa namazi tu, saombe polepole bwana, lakini kwani usitamani? Kwani wewe una hicho kitu? Vitu vya kiroho tuvitamani, lakini tukivitamani tutavipata. Ndio maana Mtume Paulo akawauliza, mlipoamini mlikutana na Roho Mtakatifu, mlijazwa? Sema hata hatukumsikia, lakini walikuwa wameamini, lakini hawakumsikia. Yaani hafundishwi, hapewi nafasi kubwa, lakini wa muhimu katika maisha yetu. Bila Roho Mtakatifu, hapa Roho Mtakatifu ametuambia kwamba kama una Roho Mtakatifu wewe sio wake. Unaona, hilo neno nzito sana ambalo Roho wa Mungu analifunua kwetu kwamba kama wewe hujajazwa Roho Mtakatifu wewe sio wake. Unaona, maana huwezi kuzijua siri za Mungu, na yeye ndiye atakayetupasha habari siku ya mwisho. Yeye ndiye atatutaarifu kwamba Bwana Mungu wetu yuko karibu, Mungu wetu ameshuka. Yeye ndiye atakupa taarifa ndani mwako, maana yeye yuko ndani mwako na yeye atakupa taarifa kutoka ndani mwako. Ni muhimu sana kuwa na Roho Mtakatifu, ni muhimu sana, ni kitu ambacho tukitafute, tusirizike katika maisha yetu, kama tunataka kubadilika na kama tunataka kujifunza zaidi. Yeyote yule ambaye hawezi kusimama tu pasipokuwa na nguvu ya Mungu, na lazima umdhibitishe ndani mwako. Katika vitu hivi vitatu ambavyo Roho wa Mungu ametufundisha siku ya leo, tunaweza ukajiangalia, niko wapi? Je, nanena kwa lugha? Hapana, sijanena kwa lugha. Si wote wananena kwa lugha. Unaona, kuna watu ambao wanaweza kuwa hata mtumishi wa Mungu kabisa, anatenda miujiza, anafanya, lakini aneni kwa lugha. Vipo, unaona, lakini ni dalili ya kukuonyesha, na yenyewe imo ni dalili ya kukuonyesha. Katika dalili ina yenyewe inakudhibitisha kwamba Bwana ndani mwako kuna kitu. Dalili ya pili ni majaribu. Ya tatu ni kuchukia dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hayo tunakwenda kuomba, tunakwenda kujisogeza mbele za Mungu. Somo la Roho Mtakatifu ni pana sana. Hapa ni kama tunajongea sasa, tunatafuta kujua. Ni somo pana, ni somo kubwa, ni somo zuri, lina mapana makubwa. Hatuwezi tukajifunza Roho Mtakatifu siku moja, hapana. Lakini katika hizi siku ambazo tumejifunza Roho Mtakatifu, kama mtu unakuwa na shauku na kupenda na kufunguka, Siku nyingine utashuhudia na wewe kwamba kupitia somo hili ambalo tulisoma, mimi nilitamani niwe na Roho Mtakatifu na kweli nimejazwa Roho Mtakatifu. Ni mzuri, ana faida kwetu, na bila huyo huwezi kabisa kusimama na uweze kujua siri za Mungu na uweze kuhimili wokovu, kwa sababu kuna kuwepo na nguvu ya kuweza kutusaidia. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mfalme amani, na kila sababu ya kusema asante machoni pako. Wewe ni Mungu mwema, umefanya mambo mema, umefanya mambo mazuri, umetufundisha faida za kuwa na Roho Mtakatifu. Tumekutamani Baba yetu, umetufundisha ni jinsi gani ambavyo tutaweza kujua umeshaingia katika maisha yetu. Mungu wetu na Baba Yesu Kristo, tazama hata na mwanao Yesu Kristo alipokuja duniani, Roho Mtakatifu alijidhihirisha ndani mwake katika ishara na miujiza na maajabu. Hata alipokwenda kubatizwa ulimtokea Bwana, alishuka kama ua, alishuka kama njiwa Bwana, na hapo ndipo alikwenda kufanya kazi, na hapo ndipo shetani alipokwenda kumjaribu. Maana alishinda kwa sababu ndani mwake alikuwa na nguvu ya kushinda. Bila kuwa na Roho Mtakatifu hatuwezi kushinda majaribu, hatuwezi kushinda majaribu. Bila kuwa na Roho Mtakatifu hatuwezi kushinda dhambi. Sio rahisi Mungu tukajitenga na dhambi. Ulimwengu na dhambi ni kwa sababu hauna nguvu ya kuishindia. Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, tazama huyo mtu ambaye amesikiza kipindi hivi, ana kiu, ana shauku ya kuwa na Roho Mtakatifu, maana ni ahadi kwa kila aliyeamini. Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, ninapingana na roho inayozuia huyo mtu, inayoleta roho ya ukaidi, inayoleta roho ya ujuaji. Kwa jina la Yesu Kristo ninavunja kila mikataba ya kuzimu, ninavunja kila roho dhaifu, ninavunja kila roho nyemelezi kwa jina la Yesu Kristo. Umwachie huyo mtu, umwachie ili nguvu ya Mungu ishuke, ili nguvu ya Mungu ishuke. Roho Mtakatifu kajitwalie utukufu Bwana, maana unasema kwamba asiyekuwa na Roho Mtakatifu huyu si wako. Haya ni maandiko yako Mungu, wala sio ya kibinadamu. Tuhitaji kuwa na shauku, tuhitaji kuwa na nia, na umesema tuombe Bwana, tupe roho ya kuomba, tuombe ili wewe ukatupe, tupe roho ya kutamani ili wewe ukapate kuingia katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, ulisema kwamba kama nyie mlio waovu mnaweza kuwapa watoto wenu vitu vilivyo vyema, itakuwaje mimi mkiniomba nitashindwa kuwapa Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ni uwezo utokao juu. Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu kamili. Kwa jina la Yesu Kristo tunatamani Bwana, rashakarababosikoria rapaparia paparia bakantarabayanda, tunatamani Bwana, tunatamani kunena kwa lugha, tunatamani kufunguliwa, tunatamani kufunguka, tunatamani kuwa na uhuru wa kuomba, tunatamani kuwa na uhuru wa kuhubiri, tunatamani kuwa na uhuru wa kufanya mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Tuwezeshe Bwana, tuwezeshe Mtakatifu, tuwezeshe Bwana wa mabwana, tupe vipawa hivyo, tupe vipaji hivyo, ni ahadi kutoka kwako. Tumenyenyekea chini ya miguu yako, hata sasa twaweza kujazwa, hata sasa twaweza kuongezewa, hata sasa twaweza kufurika. Rishakarababusiko ya wakunta roho salama ya Masia. Mungu wangu na Baba yetu Yesu Kristo, nina kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya muda una saa hii. Baba, tuna kiu na shauku ya kukujua Bwana, tuna kiu na shauku ya kutafuta. Wabariki watoto wako ambao wananyenyekea kila siku, wanautafuta uso wako. Mbariki mtumishi wako ambaye Bwana anawahudumia, wabariki watendaji kazi wote wanaowezesha vipindi hivi vikawepo Bwana, na wasogeza machoni pako, ili mkono wako ukaendelea kuwa juu yao, ili uwezo wako wa kimungu ukaendelea kuwa juu yao. Wapiganie, wawezeshe Bwana, wakakue kiimani, wakakue kiroho. Ukaramashaikoriabakuta, ninajua una makusudi nao, ninajua Bwana kiu na shauku walionayo sio ya kibinadamu, bali ni kwa uwezo wako Baba. Nasema asante kwa machache, nikiamini Mungu wangu nanisikia siku zote, hata sasa nisikia. Lakini ulisema mnaposimama kuomba msikose kumpinga shetani, kwa sababu yeye ni wa vizuizi, yeye ni baba wa uongo, yeye huyo ndiye alisababisha ulimwengu ukapata kuwa na uasi. Kwa jina la Yesu Kristo, ewe shetani ibilisi, toka! Unanisikia, unanisikia, maana shetani ni roho, una masikio ya kunisikia. Ondoka, ondoka juu yao, ondoka juu ya kanisa, ondoka juu ya mtumishi wa Mungu, ondoka. Una mamlaka popote pale unaponyemelea, una mamlaka. Ondoka, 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 ondoka. Tazama na mwana wa Mungu aliposimama kutoka majini, ulimfuata kumpeleka kwenye majaribu, roho ya majaribu inayoandama takatifu, ili kuwarudisha nyuma, ili kuwakatisha tamaa, ili kuwadhoofisha kiroho. Toka, toka, Ondoka, ninakuamuru ondoke, ninakuamuru ondoke, ondoka, mwachie huyo mtu, mwachie, mwachie. Karamasito rababa orisatarababa hikariabayanda. Oh Mungu wangu, pokea sifa, pokea heshima. Sante Mungu, sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu, sante kwa sababu ni kwa uwezo wako, si akili zetu. Baba, pokea sifa, heshima na shukrani katika kiti cha enzi. Kiamini Mungu wangu, nasikia siku zote, hata sasa umesikia, utatenda zaidi. Naomba katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu hai, tunaamini na kupokea. Basi tuseme amen. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana, asante sana, asante sana Mangereja kwa kutufundisha katika kipindi chetu cha leo. Bwana akubariki sana na endelee kuinua huduma yako.
Amen.
Amen. Sasa kama ambavyo tumesikia mwalimu mtumishi Mchungaji Newster Ngereja alivyoongea vizuri kabisa katika kipindi chetu cha leo, tunafuata sehemu nyingine ya kipindi chetu cha maswali na majibu. Kama una hoja, kama una maoni, basi unakaribishwa. Bonyeza alama ya nyota nambari 6 na utakuwa hewani, utaweza kuongea. Karibuni, karibuni sana.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen, amen. Asante kaka Jimmy, Mungu akubariki. Asante mama, nashukuru sana, Mungu akubariki sana kwa kutuendelea kutufundisha katika somo hili la Roho Mtakatifu.
Amen.
Najua katika kutufundisha umeongea kwamba utajuaje kama unayo, maana ndio somo la leo, kwamba utajuaje kama unayo Roho Mtakatifu.
Amen.
Umetuambia kwamba kuna mambo matatu, kwamba kunena kwa lugha, ukasema pili kuichukia dhambi, na tatu majaribu. Ninaomba nilivyoelewa mimi utanisahihisha mama kama sivyo sawa, kwamba kunena kwa lugha ni kwa wote, kwa sababu hapo nyuma kulionekana kwamba kunena kwa lugha ni kama karama, yani ni kama vile labda mtu mwenye karama ya uponyaji, mwenye karama ya deliverance, mwenye karama, yani kwamba ni karama. Lakini labda nilivyokuelewa mimi kwamba karama ya kunena kwa lugha ni kwa wote, ni wewe kutamani, ni wewe kuomba ili uweze kupata. Kama ulivyotoa mfano kwamba kuna mambo ya dunia tunayatamani, tunayatamani na tunayatafuta kwa bidii, kwa nini mambo ya kimungu tusifanye hivyo? It means kwamba kama unatamani, kama unapenda kunena kwa lugha, ukitamani, ukitamani na ukimwomba Mungu, Mungu atakushushia uweza huo, kwa sababu ni kwa ajili ya kila mmoja. Ndio nilivyoelewa, kama utanisahihisha kama sio sawa.
Amen.
Kwa sababu kuna wengine wanaona kunena kwa lugha hapana, ni just karama, sio kwa kila mtu.
Amen.
Kama ni kwa kila mtu, ina maana mtu kitamani utapata. Na kitu cha swali la pili labda niweze kuuliza kwamba kama ulivyosema kwamba kujua kwamba unaye Roho Mtakatifu utachukia dhambi, kwamba utapenda dhambi, utataka kukaa kwenye dhambi. Ninaelewa kwamba hata ukitenda dhambi labda kwa bahati mbaya, Roho wa Mungu atakushuhudia kwamba utatubu, kwamba utapenda kukaa kwenye dhambi ili izae mauti, kama maneno Mungu anasema kwamba tukikaa inazaa mauti ya kiroho, baadaye ya kimwili.
Mm.
Sasa kwa wale ambao labda kwa namna moja au nyingine unakuta kwamba ndio wanasema kwamba wanayo roho, alafu wanakuwa lazima, unajua kuna hizi dhambi, kuna dhambi ambazo tunafikiri labda kuzini, labda kuna zile dhambi nyingine tunaona labda hizo ndo dhambi, lakini kuna kule uongo, kuna ile wivu, kuna dhambi fulani ambazo unaona mtu kabisa, unamwona kabisa anasema uongo na anarudia na anakazia katika pale pale, na ananena kwa lugha, anaye roho ananena kwa lugha. Sasa huyo sijui utamweka katika kategori gani hapo, kidogo naomba utuweze kufafanulia. Amen.
Amen, amen. Asante sana dada Zoral, dada Mese. Karibu mama, uendelee.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza
Amen, amen.
nitangulize kumshukuru Mungu kwa ajili ya mama huyu ambaye amezungumza vizuri sana, nimefurahi kama pale alivyozungumza kwamba ni karama, Roho Mtakatifu ni karama, tukimtamani Ataingia. Uko sahihi, uko vizuri, na ndivyo ilivyo. Na tukija katika mtu ananena kwa lugha, kweli unaona ananena kwa lugha, lakini mbona kuna vitu ambavyo anavifanya viko tofauti na wokovu. Ndiyo nimesema kwamba Roho Mtakatifu ni somo pana sana. Hapa naweza kujibu kwa ufupi, ni kwamba katika maandiko matakatifu somo, japo andiko tunaweza kuitafuta, lakini kwa sababu ya muda wetu hatuwezi kupapekua Biblia. Lakini kwa ufupi Biblia inasema kwamba sijaribuni roho, sijaribuni roho. Hilo nalo ni somo lingine, sijaribuni roho. Si roho zote zinatoka kwa Mungu. Wengine walisema tumejazwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu lazima umhakikishe, na kitu cha kwanza cha kumhakikisha Roho Mtakatifu katika maisha yako ni tabia yako ulionayo, kwamba je, huyu ni Roho wa Mungu ambaye ndani mwangu ananena? Kwa sababu na mashetani ananena. Unaona, kwa hiyo lazima umhakikishe. Unajua kitu lazima ukihakiki, chochote kile ukikifanya lazima uhakikishe kwamba hiki kitu kiko sahihi. Unaona, kwa hiyo unaweza ukajipima wewe ukajitazama kwamba lakini huyu Roho wa Mungu anayenenaga huyu ni Roho wa Mungu kabisa, huyu ni Roho wa Mungu kabisa. Uko sahihi dada, jambo la namna hiyo, na tunakutana nalo sana hata katika sisi na dunia watu. Unaangalia huyu mtu mbona ananena? Mimi nishagaona mtu mmoja ananena vizuri sana, yaani ananena mpaka unatamani jinsi anavyonena, lakini kuja kuangalia alikuwa ni mchawi tena ajenti mkubwa. Unaona, kwa lakini ni pale ambapo ujaribu roho, unajua kuna kulizika. Mimi sishaga nena kwa lugha bwana, najua nanena kwa lugha, roho wa Mungu yumo ndani mwangu. Unaona, sawa, lakini ulimhakikisha, unaona kwamba huyu ni roho wa Mungu kabisa. Kama ni roho wa Mungu, kwa nini bado niko nje ya Mungu, nafanya vitendo ambavyo si vya kimungu? Ndio pale nilisema kwamba anahitaji utulivu, maana ile ni roho kamili kabisa inayotenda kazi ndani mwa mtu. Unaona, na wengine wanafanyikaga wanakuwa kama vichaa kabisa. Mbona alipokuwa hajaokoka alikuwa mtu mzuri, alipokuwa kama kwa hivi, ni kwa sababu ya kutokuwa na utulivu. Na katika ndani ya utulivu ndio mtu jihakiki. Wengine hawataki kusaishwa, kitaka kumrekebisha hataki. Mafundisho kama haya ambayo mnayaleta, mnakaribisha watumishi wa Mungu mbalimbali. Kila mtumishi wa Mungu ana karama na huduma. Haya kanisa linaongozwa na mchungaji vizuri sana, na imani kabisa mtumishi wetu Absalom ni mzuri mno. Unaona sasa, kwa hiyo wengine hawataki kufundishwa, wengine hawataki kuelekezwa, yeye anavyojua ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kumsaidia inakuwa ni ngumu, mpaka yeye labda atakapoona kwamba hapa pamefika pabaya, akaanza kutubu ndani mwake, kumuomba Roho Mtakatifu wa kweli kwamba huyu niliye naye, japo nilijazwa na nena kwa lugha, lakini hapana, huyu si Roho wa Mungu. Nafikiri kwa ufupi nisizibe nafasi za wengine ambao wangehitaji kuuliza maswali. Sijui kama umenielewa basi
Amen, amen.
kadri nilivyoweza kusema.
Amen, amen. Asante sana mama katika jibu zuri hilo. Labda kabla tujarudi kwa muuliza swali, wakati Brother Jimmy anajiweka sawa, mama, ukisema utulivu, unazungumza utulivu kabla ama utulivu wakati wa kusema kwa lugha?
Utulivu, yani unapojazwa Roho Mtakatifu, hapo ndipo nasemea utulivu, kwa sababu yeye anapoingia ndani mwako, kumbuka kwamba anakwenda kupangua na anakwenda kuondoa vitu ambavyo wewe ulikuwa navyo na ambavyo vilikuwa vinaongozwa na shetani ndani mwako. Maana shetani, unaona, kama tukirudi kwenye maandiko, somo letu ambayo tumeisoma leo, tunasema kwamba Yesu alipotoka ndani ya maji, tayari ile nguvu imekuwa juu yake tayari. Shetani akampeleka, kwa sababu shetani anajua huyu mtu amepokea kitu kizuri. Sasa utulivu ni pale Roho Mtakatifu anapoingia ndani mwako, maana utasikia ndani anaongea, utasikia kuna vitu ambavyo ulikuwa hujawahi kutokea. Unaona, kwa hiyo kunahitaji ule umakini, maana kitu chochote kinahitaji umakini. Nitasemea kitu, nitatolea mfano kama kuendesha gari. Mtu unapowezi kuendesha gari mpaka upite kwenye mafunzo. Sasa yule mwalimu wako anapokuwa anakufundisha kuendesha gari, panahitaji uwe makini sana, utumie akili alafu na utulivu. Lakini usipokuwa una utulivu na kutumia akili, basi utagonga.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya maisha yako kunahitaji ule umakini na utulivu. Maana atakapoingia utavisikia vitu, lakini umakini wako na utulivu wako ndio utakufanya usimame vizuri. Sasa wengine anapoingia Roho Mtakatifu ndani mwao, kwa sababu hawana utulivu, hapo hapo ameshaenda kuhubiri, hapo hapo ameshafanya nini, maana yeye ndani mwake lazima kuna moto unaingia. Kuna moto unachemka. Sasa hapo inabidi ukae chini ya mchungaji akufundishe. Unaona, huo ndio unaita utulivu, sio kuibuka kwenye maana naenda kuhubiri, naenda kufanya nini. Watu wengi wanasema mbona fulani amechanganyikiwa, mbona alikuwa ni mtu mzuri, amekuwaje siku hizi? Ni kwa sababu ana utulivu. Bila shaka hapo utulivu, sijui kama umenielewa.
Amen, amen. Nafikiri kama umeeleweka vizuri kabisa mama, asante katika hilo. Kabla tujarudi kwa Wadamese, nakumbuka mama alikaribisha kama kuna mwingine anataka kuchangia katika swali hilo. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6. Karibu. Jina la kwanza na pale ulipo, dakika 3 kwa kuzungumza. Karibu. 3 sekunde nyingine 10.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen. Mchungaji John Kapipi, karibu.
Asante sana. Kwanza ni mshukuru Mungu na kwa ajili ya kumtumia mtumishi wake ya Mchungaji Ngereja. Kwa kweli ameweza kufundisha vizuri sana na kwa mapana marefu kama ambavyo amesema somo la Roho Mtakatifu ni pana sana. Nilitaka tu nichangie katika swali ambalo ameliuliza muuliza swali ya maana alitoa mfano kwamba unaweza kukuta mtu ananena kwa lugha lakini bado ni muongo au anafanya vitu ambavyo viko tofauti na inajulikana inakuwaje. Nilitaka tu niseme kidogo hapo kwamba kwanza kabisa kuna neno ambalo nilikuwa pia nikilisikia wanasema Roho Mtakatifu ni karama. Hapo kidogo nitaka niseme kwa hapana, Roho Mtakatifu sio karama, ila yeye anatoa karama. Yaani karama zote zinatoka kwa Roho Mtakatifu, ila yeye sio karama, yeye ndo anazitoa zile karama. Sasa ukizungumzia karama, pia Biblia inasema kwamba karama za Mungu hazina majuto. Kwa hiyo hilo pia naomba watu walielewe kwamba Roho Mtakatifu anaweza akakupa karama ya uponyaji na ukaponya, lakini bado wewe muongo sana na bado ukawa unafanya dhambi nyingi tu, sawa, za uzinzi na kadhalika. Lakini unaposimama kwenye swala lile la karama, saa ya karama ikifika kutenda kazi, yenyewe inatenda kazi, haijalishi huyu aliyeibeba yukoje, kwa sababu hukumu ya huyu aliyeibeba itakuja mwishoni. Sasa ile karama huwa inafanya kazi pale kuhakikisha kwamba Mungu anabaki kwenye nafasi yake ya Mungu ya uaminifu, kwamba huyu bwana anahubiri kwamba Mungu anaponya. Kwa lazima pale pale udhihirisho wa uponyaji utokee, si kwa sababu ya yule aliyebeba karama, hapana, ila kwa sababu ya ile karama yenyewe, ili Mungu aendelee kujitwalia utukufu kwamba anaweza akaponya. Lakini the end of the day, huyo mtu ambaye anafanya hivyo vitu lakini tayari ni mtenda dhambi, ni kwamba atahukumiwa. Ndio pale Yesu anasema kwamba siwajui ninyi, ondokeni watenda dhambi, japo walifanya miujiza mbalimbali. Kwa hiyo hilo nitaka niliweke hapo. Sasa tunarudi sasa kusema kwamba kinachomfanya mtu awe muongo au aendelee kufanya mambo ni tofauti, lakini huku ananena kwa lugha. Nitaka nizungumze pia hapo kwamba kunena kwa lugha sio kigezo kwamba Roho wa Mungu unaye. Unawezekana ulimpokea pale mwanzo, kama alivyosema ulijazwa pale mwanzoni na ukanena kwa lugha, lakini matendo yetu sisi, tabia zetu sisi zikamuondoa Roho Mtakatifu zamani. Yani huna habari, kumbe alishagaondoka wala hunaye, ila umebakiwa tu na ile lugha, kwa sababu ule ulimi ulishagazoea, ule ulimi ulishazoea kunena. Kwa kuna watu ananena ulimi ulishagazoea, ananena, lakini roho original hayupo, ashaondoka, kwa sababu roho hakaagi mahali palipo na uchafu. Ndio maana anaitwa Roho Mtakatifu, maana ni mtakatifu kweli. Sehemu yenye uchafu akaagi, kwa anaweza ashaondoka. Na anavyoondokaga Roho Mtakatifu ni tofauti, yani huwezi jua kama ameshaondoka pembeni, kwa sababu hachangamani na vitu hivyo. Kwa nitaka tu nizungumzie kitu kama hicho, kwamba unaweza kanena lakini ashajiondokea, ila ile karama kama alikupa karama ya uponyaji, ukisimama Kwenye mkutano, jamani, Yesu anaponya, na watu akapona kweli. Kwa hiyo hiyo isitoe ishara kwamba tayari Roho unaye. Kwa kinachofanya tu kwamba Roho Mtakatifu aendelee kukaa kwako na asipotee ni neno, ni mafundisho, ni kutulia kwenye na kufundishwa, kula chakula cha Roho ambacho ni neno la Mungu. Neno la Mungu linapozidi kukaa ndani yako, neno peke yake ndio linalomfanya mtu aache dhambi, kwa sababu neno ndio linalofundisha, linakufundisha hii ni dhambi, hiki ni kibaya, hiki ni kibaya. Kwa ukilisoma neno la Mungu likakaa ndani yako kwa wingi sana, automatically uongo utaondoka tu, tabia fulani fulani, kiburi kitaondoka, litakuwa linakuponda mwenyewe lile neno. Utashangaa unabadilika na unaanza kuwa mtu safi. Ndio maana nasema ututakase kwa ile kweli. Neno lako ndio kweli. Kwa tunatakaswa kwa neno, tunakuwa sawa kwa neno. Hilo tu nitaka nichangie hapo.
Amen.
Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu.
Amen.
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 Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Asante sana Mchungaji Kapipi kwa jibu lako zuri tu.
Amen.
Nitaomba nibaki na wewe kidogo kabla sijazungumza ninachokisema hapa. Kwa wasikilizaji na wahudhuriaji wa kipindi hiki cha Bible Study, kalenda yako ya mwisho wa mwezi itakukumbusha kwamba hichi ni kipindi ambacho kwa kawaida tunakuwa tuna dakika 90 za maswali na majibu, lakini leo tulikuwa tumekikata kidogo ili tuweze kupata nafasi ya kupata sehemu ya pili ya kipindi hicho. Shukuru Mungu kwamba sofa kinaenda vizuri. Kwa hivyo kuna ka flexibility kidogo katika maswali yanayotembea, kwa sababu tunajua kwamba kwa leo kidogo muda tunao. Mchungaji Kapipi, naomba nibaki na wewe, message sijakusahau na kuona. Katika madini uliomwaga hivi sasa umesema kwamba inawezekana yule mtumishi hayupo tena katika maadili, japo kusema hivyo, mnamuona kabisa kwamba matendo yake sio sawa, lakini Mungu anamtumia kama vehicle, right? Na kwa sasa hivi mifano hiyo iko mingi sana, wachungaji wengi wanaonekana kwamba kidogo kimaadili haiko sawa, lakini ana kanisa na kanisa linajaa, na wengine tunawafahamu kabisa ni comedians, lakini bado huduma inakwenda pale. Sasa mtu kama huyo kwa msharika wa kawaida, kwa Mkristo wa kawaida, atafahamu kipi cha kushika, kipi cha kutema katika mafundisho ama katika maisha ya kiutumishi ambayo anayaona kwa ushahidi ulio wazi kabisa. Ni kweli yule binadamu peke yake kama yeye Mungu amtumia kama vehicle, okay, lakini tunaomba kabisa anakengeuka, anaenda pembeni huko huko siko, lakini anasimama pale Jumapili anafundisha vizuri na anaombea watu, inawezekana wanapona. Sasa kwa Mkristo wa kawaida ama kwa Mkristo ambaye ni mchanga, ataweza vipi kuweza kuchekecha aseme kwamba hii hapa ni maziwa na meza, hapa ni machicha anatema? Atafanyaje? Ama akishindwa, dhambi inakwenda kwa nani? Akiwa anakamata kila kitu jinsi kinapokuja anakipokea tu, kwa sababu kimetoka kwa mtumishi ambaye umesema kwamba yuko kushoto, lakini ni vehicle, Mungu atatenda naye baadaye. Umenielewa hapo? Karibu.
Nimekuelewa na ninaomba tu nijibu kwa kutumia sentensi ambayo Yesu Kristo alisema na ambayo mara nyingi sana mimi binafsi naogopa, labda nianzie hapo, huwa naogopa sana na nimekuwa wakati mwingine najisema ole wetu watumishi wa Mungu. Nimekuwa nikiweka ole juu yetu, sio kwa watu wengine, kwa sababu Kristo Yesu alisema kabisa, ole wenu ninyi waandishi, Mafarisayo na walimu, kwa sababu mnakwenda huko na kule duniani kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, alafu baadaye mnamfanya mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi. Unaona? Kwa hiyo kitu pekee ambacho katika hilo swali uliouliza kitakachoweza kumsaidia huyo mtu mwingine wa kawaida ni pale ambapo watumishi wa Mungu wa kweli watasimama na kuifundisha kweli ya Mungu ili aweze kuifahamu huyo mtu. Lakini jambo la pili, wale watumishi wa kweli wa Mungu wanatakiwa waingie kwenye maombi ya kweli, kuhakikisha kwamba wanamuomba Roho Mtakatifu ambaye ndiyo mwalimu wa kweli aifunue ile kweli, ikiwezekana ajidhihirishe mioyoni mwa watu waweze kutambua kwamba kile kinachofanyika pale sio cha kweli. Bila hivyo ni ngumu sana kwa mshirika wa kawaida kuweza kutambua kwamba pale ni kweli ama pale sio kweli. Hilo tunaweza nikasema hivi.
Amen. Sana sana kwa jibu zuri hilo, na katika hilo basi naomba turudi Connecticut. Kwa dada yetu aliuliza maswali ya mwanzo ya dada Mese. Lazaro, je, tupo pamoja? Umepata kitu hapo? Kuna la nyongeza?
Amina, amina, tuko pamoja na nashukuru kwamba swali ambalo nilikuwa nalo moyoni kuliuliza umeliuliza kaka Jerry. Kwa hiyo ninashukuru sana na asante kwa mtumishi kulifafanua hilo pia. Lakini pia nafikiri unapolisoma neno la Mungu wewe mwenyewe na mafundisho, kwa sababu unapolisoma neno la Mungu utajua ni yupi anasema kweli, ni yupi anasema uongo katika lile neno ambalo linafundishwa. Kwa hiyo ndio maana Mungu anatuambia kwamba tukiwa karibu na yeye na tukilijua neno lake tukaliweka moyoni mwake, basi tutaweza kuomba lolote kwa jina lake na yeye atatupatia, na kwamba hiyo kwamba tutaweza kujua yaliyo na kweli na ya uongo tunapolijua neno la Mungu. Kwa sababu kwa maisha ya sasa hivi ni vigumu sana kuweza kugundua mtumishi huyu kweli anayo roho na Mungu anamtumia, au anamtumia tu kama chombo, au anamtumia katika ile hali ambayo vyote vyote, na anamtumia katika roho na katika chombo pia. Kwa hiyo Mungu atusaidie kulijua neno lake na kukaa katika nguvu na uwepo wa Mungu na utulivu ambao tumefundishwa, kwa sababu unapokaa katika utulivu, Roho wa Mungu anakufunulia yaliyo ya kweli na yaliyo ya uongo. Amen. Asante kaka Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Damese kwa agano hilo. Basi tunaingia katika swali nyingine. Kama kuna mtu yuko tayari, angalia simu yako, alama nyota nambari 6. Kipindi ni Umoja Church Bible Study. Somo la leo lilikuwa ni faida za kuwa na Roho Mtakatifu, faida za kuwa na Roho Mtakatifu. Tunakaribisha maswali katika hayo, lakini vile vile kwa sababu ni wiki ya mwisho, vile tunakaribisha swali lote la Kikristo. Tuanze kabisa kwanza kwenye somo Roho Mtakatifu, and then kama hakuna pale, basi tuingie katika masomo ama maswali yetu ya kawaida. Alama ya nyota nambari 6 ni kitu utakachokifanya kwanza katika simu yako, itakutoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo, swali lako ndani ya dakika 3. Karibu. Karibu, karibu. Bonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu, star 6. Itakutoa katika mute. Na baada ya kuzungumza kama kawaida mara moja tena alama ya nyota nambari 6 itakurudisha kwenye mute. Tutaendelea utulivu wetu ule tuliozoea. Karibuni, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena.
Amina. Asante kaka Jerry. Samahani, ninarudi tena, lakini niko swali tofauti nje na naweza kusema ni nje na somo ambalo tumefundishwa leo. Mimi swali langu liko katika kufunga. Kuna mafundisho mengine labda tunayasikia au tunafundishwa kwamba ukifunga lazima huwe na kitu muhimu na sababu muhimu ambayo unafunga, sio tu unafunga ovyo ovyo, kwamba lazima uwe na sababu muhimu na kitu muhimu cha kufunga. Sasa swali langu linakuja, kufunga kwa ovyo ovyo au kufunga kwa holela holela ni kwa aina gani, na kufunga kwa ajili ya sababu ni kwa aina gani? Kwa sababu mimi ninavyoamini, mtu kama anajinyima katika roho na kweli, kukaa kuto kula na kutiisha mwili wake, anayo sababu. Sasa unaposikia kwamba mfungo huu ndo mfungo, sio unafunga funga tu ovyo ovyo, unafunga funga mara hivi mara siku 30 mara siku 40, wewe unafunga tu. Kwa hiyo labda hapo kwa watu ambao ni wachanga na wanajifunza kidogo, unakuwa unamchanganya mtu, labda hapo tuweze kuelezwa kwamba kuna kufunga kwa namna gani ambako kunakubalika na kusikokubalika. Amen.
Amen, amen. Nacheka kwa sababu ni moja hapo kati ya masomo ambayo tumeandaa yatakuja katika mlolongo wetu huu wa Bible Study, na mwalimu ambaye tumemwandaa jina kwenye kapu sofa yupo katika kipindi vile vile. Basi nitaruhusu tutalianza kama swali, na uhakika tutapata nafasi kubwa zaidi wakati somo likija kama hivyo hivyo, actually aina za mfungo na sababu za kufunga. Hiyo ni subtitle ya kipindi. Basi nafikiri swali limesikika, na kwa sababu ya muda basi jaribishe kulijibu, na kwa sababu swali lilikuwa nje ya somo la kipindi cha leo, nitaruhusu mtu yoyote, nitaruhusu mwalimu yoyote pamoja na mama Ngereja vile vile, mtu yoyote ajaribishe kulichangia hilo swali. Karibu. Swala ni swala kuhusu mfungo. Kuna ambao wanasema wanafunga bila sababu maalumu ama wanafunga hovyo hovyo kama walivyosema muuliza swali, na kuna wale ambao wanafunga katika utaratibu ambao umeweza kuwa defined, umeweza kueleweka. Kipi ni kipi, si ndio? Aha, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Kama ulikuwa unaniita mimi, amen.
Amen, amen, amen. Amen. Naam, karibu Mchungaji Ngereja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninafikiri katika maisha ya wokovu vitu vingi huwa vinajitokeza, lakini ukiwa ndani ya neno sioni haja yoyote ya kuhangaika, kwa sababu maandiko matakatifu yanatuambia kwamba yasiyowezekana kwa kuomba yawezekana kwa kufunga na kuomba.
Amen.
Kwa hiyo sasa katika kufunga na kuomba inategemea mtu, labda kuna mambo ambayo bado hayajawezekana katika maisha yake au katika vitu vyake anavyovipeleka mbele za Mungu. Kwa hiyo huyo mtu ana uwezo wa kufunga jinsi anavyoona yeye mwenyewe. Hii haiko katika utaratibu au wa kufundishwa, ni mtu yeye mwenyewe, kwa sababu kufunga, mtu mwingine anaweza kufunga. Kuna njia nyingi sana. Unaweza mkawa ndani ya nyumba ya Mungu, labda kuna jambo fulani ukatangaza mfungo, jamani, wiki hii tutakuwa mbele za Mungu kwa ajili ya kujitakasa au kwa ajili ya kuombea jambo hili, lakini tufunge kwa sababu naona kuna ugumu fulani. Hilo la kwanza. Wengine inaweza kutokea katika maisha yako kwamba mbona vitu haviendi, lakini ninapoingia kwenye maombi ya kufunga naona mwanga, naona njia, naona wepesi. Unaona kitu kingine cha tatu, kufunga, unaweza ukaambiwa na Roho Mtakatifu, una mpango wa kufunga, una nini, unaamka tu asubuhi unaambia funga, funga. Unaona, sio unaweza kujiuliza nifunge kwa ajili gani? We funga tu basi, unafunga na kweli mbele unakuja kuona kitu fulani. Kwa hiyo katika vitu vya namna hiyo hatuwezi kuwakataza watu kuongea. Wanadamu wanaongea tu, alimradi wewe ujue unachokifanya, kwa sababu wokovu ni uelewa, uelewe kwamba mimi nimeokoka na ninaelewa neno kama mtumishi wa Mungu alivyotufundisha kwamba kukubali mafundisho, maana hivi vyote vinaletwa katika kufundishwa. Naona, na utaangalia yule anayekuambia hivyo, je, ni mtu wa namna gani? Unampima katika ni mtu wa kiroho au ni mtu ambaye naye ni Mkristo au ni mtu tu anaweza kaongea hivyo. Lakini neno la Mungu linasema yasiyowezekana, tushike neno, soma neno linasemaje. Hata maono, angalia neno linasemaje. Neno ndio mwongozo wetu, neno ndio Mungu. Yasiyowezekana kwa kuomba, yawezekana kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo hakuna amri ya kufunga, wala hakuna shuruti, wala hakuna kusema nimefunga muda gani, nini na nini. Kwa nini Yesu alifunga siku 40? Kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa anataka kuupindua ulimwengu ukamjue Mungu, kuteka mawazo, fikra za kibinadamu na kubadilika. Unaona, aliingia kwenye kufunga. Hiyo nafikiri nisipoteze muda wengine, kwa ufupi tu hivyo ndivyo mimi naweza kuelewa.
Amen. Amen. Sana sana Mchungaji Ngereja kwa kutuanzishia hapo. Mtu mwingine karibu. Swali ni swala la mfungo ama kufunga. Kufunga ovyo ovyo, kufunga rejareja ama kufunga kule kwingine, kupi ni kupi? Angalia simu yako ipo katika mute, bonyeza alama ya nyota nambari 6 *6, tutakuwa hewani. Jina la kwanza pale ulipo, nakupa dakika 3. Karibu tuendelee. And again, kwa wale ambao mmeingia kuchelewa mna 66, yes, hii ni Alhamisi ya mwisho wa mwezi. Kwa kawaida kipindi hiki tunakuwa tumeshapatana dakika 90, 60 ndio hizi zimekwisha. Kwa hiyo muda upo kidogo. Dawati itafanya judgment kama maswali haya tunaweza kumaliza mapema, lakini kwa hivi sasa tunaendelea. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6. Sasa Oklahoma, naona line inamulika mulika. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen. Nashukuru sana watumishi wa Bwana, namshukuru sana mwalimu wetu kwa somo zuri sana la Roho Mtakatifu. Kwa kweli nimebarikiwa, hivyo ndio nimechelewa kidogo kuingia, lakini nimeweza kupokea sofa kwa sehemu yangu. Labda tukuchangia kidogo inapokuja katika suala la kufunga, at the end of the day unaangalia moyo wa mtu uko wapi kwenye process nzima ya kufunga, kwa sababu kufunga ni kitu cha ndani zaidi kuliko cha nje, kwa sababu kuna wakati mwingine hata mimi kwa mfano, kuna wakati naweza nimeplan kufunga kabisa, nikasikia ule wito wa kufunga na nikaamua kufunga, lakini nikajikuta somehow siku nzima inakwenda nina Na vitu, hata sikupata ule muda wa kuweza kuomba kuambatana na kufunga kwangu. Kwa hiyo mtumishi alizungumzia kidogo pale mwanzoni, lakini kwa namna tofauti, utulivu wa rohoni. Kwa hiyo kufunga kwa mtu aidha kama anafunga kwa siku nzima, kwa nusu saa, sio kwa nusu saa, kwa nusu siku au kwa siku tatu mfululizo, inategemea ndani ya moyo wake kumekaje. Sasa kama ndani ya moyo wake kuko ovyo ovyo, unajua ndani ya moyo wa mtu unaweza kukaa kuko ovyo ovyo kwa kufunga kwake, hata kama amefunga siku tatu mfululizo. Na mtu anaweza kama amefunga kwa nusu siku, lakini ndani ya moyo wake akawa na utulivu na kupokea kitu kwa Mungu kuliko hata yule mtu ambaye amefunga kwa muda mrefu. Unaona, sababu Yesu anasema kwamba hao watu wananiabudu mimi wananiabudu kwa mdomo whatever, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Kwa hiyo nadhani kitakacho gauge kama umefunga ovyo ovyo au umefunga ile kwa maana kabisa ya kutaka kupokea na kupata kitu kutoka kwa Mungu, ni ile hali ya ndani yako, ndani ya mwili wako, ndani ya roho yako imekaje. Wanaomwabudu Mungu na maabudu Mungu katika roho na kweli. Huku nje unaweza kawa umeonekana kabisa kwamba umefunga, toka kupiga makofi yee, lakini ndani mwako kukawa kabisa ni hakuna kitu kinachoendelea. Kwa hiyo kwa kumalizia tu, nitaka tukuongezea hapo kwamba itategemea na moyo wako umetuliaje ndani inapokuja katika hicho kipindi ambacho umesema kwamba unafunga. Amen.
Amen, amen, amen. Sasa mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho kutoka pale Tasa kwa changizo lako zuri kabisa hilo. Nitapiga mbili za nyongeza hapa, nitaanza na wewe and then na Mama Ngereja atakuwa anajiandaa. Labda nianze swali kwa Mama Ngereja kati ajiandaa, then nitakuja kwako katika majibu yenu. Mama Ngereja, umezungumza kwamba inategemea na nani anakuja na lile tamko kwamba tutafunga. Of course kama akiwa ni mchungaji wa kanisa and then watu question hapo kidogo mambo yatakuwa balaa zaidi. Lakini huko nyumbani Tanzania na sasa hivi huku kwenye diaspora tuna vitu vile tunaita jumuiya vimeanza kuongezeka, si ndio? Sasa ikitokea fulani aidha ni kiongozi wa jumuiya ama si kiongozi wa jumuiya, lakini mwanajumuiya ambaye kidogo yuko active akasema hitaji moja mbili tatu, inabidi tufunge. Aha. Na turudi katika jibu la mchungaji Kapipi. Nyinyi wanajumuiya mmeshaanza kuwa na doubt fulani fulani kwamba mwenzetu hayuko katika mstari. Sasa akija akasema kwamba tufunge katika hili na bado mchungaji hajazungumza kitu, je, will that be that time ambapo unasema kwamba mimi kwa jinsi nilivyokomaa, huyu hana hiyo nguvu ya kutuambia tufunge katika hili? Sasa of course ni rahisi. Sasa swali langu nakuja hapa, je, utakuwa na mandate ya kufungua mdomo sasa kwa ujasiri kusema kwamba bwana, sisi hili hatutafunga, aidha kwa sababu sio hitaji la kufunga ama kwa sababu limetoka kwa kinywa cha fulani? Itakuwa ni sawa kwa manufaa ya kondoo wengine ama tunaonea aibu? Anza Mama Ngereja, ninakuja mchungaji Mangesho.
Unajua neno la Mungu linasema tunapokuwa, Biblia inasema kwamba tuenende na hekima, kwa sababu Mungu anaweza kumtumia mtu yeyote, awe msafi asiwe msafi, Mungu anaweza kumtumia. Kama mtumishi wa Mungu alivyozungumza pale mwanzo, amezungumza vitu vizuri, nimependa. Akasema tuzungumzie kwa mfano juu ya karama, akasema kuna karama, kuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliposhuka alimwaga vipawa. Kwa hiyo kuna watu ambao wanapokea kipawa kinaendelea, Roho Mtakatifu aishagaondoka. Kwa hiyo nirudi, nitoke huko nirudi kwenye swala lako. Swala lako ni kwamba tunapokuwa kwenye jumuiya au jamii, lakini kuna mtu ambaye amesimama mbele yetu, lakini tunamuona katika tabia yake au njia zake sio sahihi, lakini anatuambia kwamba tufanye hichi au sio hichi. Tuko pamoja je?
Amen. Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Sasa je, tunaweza kumsikiliza huyo kwamba tufanye kile alichotuambia, au tutaangalia zile tabia yake, tutadharau, tutaweza kufanya hivyo? Mimi tunajua kwamba kama nilivyomaliza kusema kwamba tuenende na hekima, kwa sababu Roho wa Mungu anaweza akamtumia yoyote yule, hata mtoto anaweza akamtumia mtoto. Unaona, nakumbuka mimi wakati nilikuwa na ujauzito. Sasa yule mtoto ambaye nilikuwa namfuatisha yule mwingine alikuwa naye mdogo, alikuwa na miaka 6. Akaja mbele yangu akaniambia, ukitaka kujifungua usiende hospitali, uzalie tu kwa watu tu, kwa jirani tu, usiende hospitali, kwa sababu ukienda hospitali utachoma sindano, utaumia sana. Unaona? Sasa unaweza kuyaona kama ni maneno ya mtoto ukayapuuzia, lakini kitu cha kushangaza jinsi alivyoongea na ndivyo ilivyokwenda. Sikuzalia hospitali, nilizalia kwa jirani, nilizalia kwa nesi mmoja. Unaona? Na nesi aliniambia kitu akasema, ungeenda hospitali ungewekewa sindano za uchungu, ungeumia. Unaona? Kwa hiyo ni mtoto alizungumza, lakini yakawa vile. Kwa hiyo katika jumuiya, unaona, inabidi tuwe na tufate, tuwe wanyenyekevu, tuwe wasikivu. Huyu amezungumza, haijalishi nani kazungumza, lakini jamani, hiki kitu tukipeleke hivi. Unaona? Na kweli mkiangalia, mkikifanya hivyo kinakuwa hivyo. So Mungu tumia mtu yeyote anayeweza kumtumia, haijalishi ni nani, lakini kutii ni kuzuri. Kidogo hapo naweza nikaelezea.
Amen, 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 amen. Asante sana mama kwa jibu zuri hilo. Hili linalofuata lilikuja kutoka studio wakati mchungaji Mangesho anazungumza. Nitaanza nawe na nitakaribisha watu wengine kama ambavyo alioleta swali amekuwa ameuliza. Nafikiri ni ile point mchungaji Mangesho alikuwa anasema kwamba mtu hajabisha kufunga lakini hajafanya anything right now na siku imekwenda, kwani kama vile amekaa na njaa. Swali amuuliza swali anataka kujua at that point it is okay huyu mtu akaingia katika maombi ya kawaida lakini akakata mfungo, akaingia na chakula kama inabidi ale na kadhalika, hajafanya dhambi, ni kwamba amekuwa busy na maisha. Huyu ameandika mishemishe kwamba katika mishemishe ya maisha hakupata muda wa kumeditate, kupata muda wa kukaa chini na kushika kitabu, kusali ama kuimba katika lile ambalo alikuwa amekusudia asubuhi kwamba atafunga. Sasa ikikuta hali kama hiyo, je, is it okay useme kwamba umekata kama ni swala la njaa upate msosi lakini uingie kusali kawaida, ama ndo ushaharibu kila kitu? Karibu mchungaji Mangesho, atanikaribisha na wengine kama ambavyo mtumishi aliruhusu. Karibu.
Amen, amen, amen. Unajua ninacheka kwa sababu hata mimi imeshanikuta, yaani kama huyo anayeuliza hilo swali kama alikuwa ameniona kipindi fulani cha nyuma hivi. Ni kweli kabisa, wakati mwingine unaweza ukawa na hali kama hiyo, na unajua Mungu wetu ni Mungu wa rehema, na nadhani na hii hapa ninasoma nitajibu tu in between the lines. Unajua wakati mwingine Mungu anaweza akaangalia intent ya moyo wetu akaona kwamba kweli ulikuwa una nia nzuri, ulikuwa umejipanga kufunga na distraction zikatokea na ukapitiwa hapa na pale, ukashindwa actually kupata muda mzuri wa kuweza kuomba. Sio mbaya, unaweza ukafungua chakula ukala ukaomba ukaomba na ukaendelea na shughuli yako kama kawaida baada ya hapo. Lakini nadhani labda mtu anaweza wakanirekebisha hapa, lakini sidhani kama ile impact yake itakuwa the same kama ambapo ungekuwa umeomba wakati wa kufunga, wakati ule umekuwa umefunga. Kwa hiyo labda kwa kujibu hapo, labda naweza nikajibu hivyo kwamba yes, Mungu bado atakusikia, lakini again na mama aliuliza hapo na kujibu vizuri. Tuangalie kwanza kwa nini tunafunga, kwa nini unaamua kujinyima kitu ili uweze kuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo unapoweza kujibu hilo swali hapo vizuri, pia itakusaidia hata katika process nzima ile ya kufunga kwako. Kwa hiyo kama mtu labda siku nzima umekuwa uko busy, ukupata muda wa kuomba, lakini imefika jioni ukafungulia ukaomba, nadhani Mungu bado atakusikia, Mungu bado atajibu maombi. Isipokuwa labda tuniongezea kitu hapo chap chap, Tofauti kidogo, lakini katika topic hiyo hiyo bado unaweza kuwa umefunga siku nzima usipate ule muda, tuseme lese mchana, ule muda ambao labda umetakiwa upate lisali moja la chakula, ndo kaamua kufunga. Lakini hata katikati ya business bado roho yako inaweza ikawa iko in tune na Mungu, na bado kule kufunga kwako kukawa kuwa baraka, even though hukupata muda wa kutulia sehemu labda kwenye gari lako wakati wa lunch break na kuomba. Kwa hiyo kuna namna fulani hata katikati ya shughuli zako unaweza uka tune off kelele nyingine, bado ukawa una communicate na Mungu katika kufunga kwako, even though hujapata muda maalum wa kuweza kuomba. Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana Mchungaji Mangesho kwa jibu hilo, na Mchungaji Ngereja katika swali la nyongeza pale, na imani kabisa muuliza swali jina Kapuni ametuma studio, umeweza kupata kizuri cha kukufaa, na at the same time basi naweza nirudi tena Connecticut pale maswali yalipokuwa yameanzia, kwa mtumishi wa Mungu na Damese. Je, tuko pamoja?
Amina. Asante kaka Jerry, nashukuru kwa majibu, kwa kweli nashukuru sana. Ninajua kwamba ni nia ulioko moyoni mwako na pia katika kufunga kwamba siku nzima imepita. Ndio maana tunaambiwa tuiamuru siku yetu, yaani ni lazima ile siku unaoanza iwe hata kama ufungi, hiyo siku yako ni lazima uiamuru kwamba hii siku iende na mpango wa Mungu, na kama ni makusudi ya Mungu, Mungu atakupa muda, atakupa nafasi pamoja na ubize wote, maana si kwa mwili, ni katika roho. Kwa hiyo ile roho yako jinsi ilivyotulia katika Mungu, kwa sababu unaweza usipate nafasi kabisa labda ya kukaa na kuomba nafasi nzuri, lakini katika moyo wako unabubujika katika roho. Kwa hiyo Mungu atusaidie kwamba tuziamuru siku zote, ijalishi kwamba unafunga au ufungue, iamuru siku yako iende sawasawa na mapenzi ya Mungu, na Mungu atafanya njia pasipokuwa na njia, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Amen. Asante kaka Jerry, nashukuru. Amen.
Amen, amen, amen sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Nafikiri ni dada Winnie huyu kama nasikia vizuri.
Yeah, na mimi nilitaka niongezee vile vile hapo alipoongea mtumishi Mangesho na watu wote ambao wameshaongea na nani, watu wote ambao wametoa comments, Mungu awabariki sana. Ni kweli kutegemea labda na situation na hali yako ya kazi na nini, labda hata break time unakuwa hupati ile ya kwenda kukaa kwenye gari, lakini wakati mwingine unakuwa labda unaondoka from one place to another, yaani badala ya kuwa kwenye simu una text, unaangalia WhatsApp, unafanya nini, unakuwa katika roho, unatembea huku unapishana na watu, lakini unakuwa unaomba. Na hiyo nafikiri nimeitumia mara nyingi, kwa sababu wakati mwingine unakuta labda ule muda wa kwenda kusema naenda kukaa sasa hivi nitulie, hujakaa, umeshaitwa huku, umeshafanya nini. Kwa hiyo ni ile jinsi ambavyo unakuwa umejituni rohoni kwamba nimefunga, na unakuwa unaomba, yaani saa zote uko kwenye maombi, hata kama hujapata ule muda wa kusema kwamba natulia, unatembea huku unaomba, umekaa chini umetulia, unaomba, yaani ndani ya roho, kwa sababu Mungu anaona ndani ya roho zetu, na anasema hata kabla hamjatamka yeye alishaona kile ambacho tunataka kukiomba, lakini anataka tuchukue hatua. Kwa hiyo na mawazo yetu huwa anayajua. Kwa hiyo naungana na dada Mese na mtumishi Mangesho kwamba at the end of the day kwamba labda hukupata nafasi ya kutulia kwenye gari ukaomba, au lisali moja ukakaa chini ukaomba, unaweza ukawa uko kwenye maombi wakati wote unapokuwa kazini. Mungu awabariki.
Amen, amen. Sana sana Dr. Winnie kwa changizo lako zuri hilo. Sijui kama leo ni Washington State ama ni Ohio, but either way tunakushukuru sana katika hilo, na labda ku plug in if I may, huduma hapa za makanisa ya Umoja katika kutambua ugumu huo, una nafasi mara tatu kwa wiki, mara nne kwa siku hizo tatu, kuweza kuingia ukaungana na wenzako intercessors katika zile dakika 7 7 katika siku Jumatatu, Jumatano na Ijumaa katika ratiba ile ambayo najua mmeiona, ili uweze kuingia. Unapata nafasi ya kujitetea japo dakika 7. Inawezekana sio wewe unayezungumza ama unayeongoza sala, lakini kuwepo pale nafikiri ina correlate na alichokuwa anazungumza Dr. Winnie kwamba unapata nafasi ya kumeditate. Swali zuri kabisa hilo, nakushukuru sana dada Winnie katika changizo lako. Naam, karibu tuendelee kama kuna mtu ana la kuongeza hapo ama una swali jipya, Kumbuka utabonyeza alama nyota nambari 6 *6, jina la kwanza pale ulipo, dakika 3. Karibu.
Asante kaka Jerry, Mungu akubariki kwa kumesheni hiyo. Mungu akubariki sana, asante. Umeubariki moyo wangu, asante, ubarikiwe.
Amen, amen. Asante sana kiongozi wetu wa intercessor Dada Mese Lazaro Connecticut. Karibu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Angalia simu yako, alama nyota.
Asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu dada Mwangaza kutoka pale Dallas.
Amen. Asante, nashukuru sana Mungu kwa nafasi hii. Na Mungu awabariki watumishi wote ambao wanatoa machangizo ili kusaidia. Na mimi na swali mbili. Swali la kwanza ni kama vile nitarudi huko kwa Roho Mtakatifu kidogo, kulingana na jinsi watumishi wa Mungu walikomenti hapo nyuma nyuma. Kwanza nataka kusema nimeshukuru Mungu sana kwa kweli. Mungu awabariki mama yetu ambaye ametufundisha leo na mchungaji Kapipi, hata na lile swali ambalo uliongeza la ziada, kwa sababu ilikuwa ni swali ambalo na mimi nilikuwa nataka niulizie, lakini katika yale machangizo mimi nilikuwa na swali pale. Kwa kweli mimi nilipopokea wokovu, hilo neno la kutulia nilisisitizwa sana. Yaani nakumbuka mchungaji alikuwa anasema yani inabidi hata kama mtu umejazwa na Roho wa Mungu ama una karama, lazima utulie, ukubali kufundishika, usome neno la Mungu. Yani akawa analisisitiza. Nakumbuka hata kwenye mambo mengine hata unaona unatamani sijui labda wapendwa amekukwaza ama kuna kitu, lakini anakuambia hekima mama, hekima. Unaona, alikuwa anapenda kuniambia hivyo sana. Na sasa siku hizi tunachokiona ni kwamba mtu akiokoka, na labda niseme sana sana kwa watu wazima, ameokoka ndiyo tumeshuhudia, na Mungu amemsaidia, amefata nani, ameanza kuja kanisani, amekuwa Mkristo tu mzuri, lakini ghafla baada sijui ya miaka tu mingapi, huyo mnasikia ameshafungua kanisa, sijui anakuwa na huduma, sijui. Sasa mi swali langu hapo ni anatakiwa kulaumika hapo ni watumishi wa Mungu hawakumuongoza huyo mtu kwamba atulie kwanza apate mafundisho sahihi inavyotakiwa, aidha ni ye mtu mwenyewe tu labda, kwa sababu kuna watu tumeshuhudia, yani haijachukua hata muda mrefu kwa kweli, unashtukia tu ghafla fulani anaendesha huduma fulani. Sasa unakuwa unasema kweli huyu watu ambao watakaa nani chini ya mikono ya mtu kweli, je, itakuwaje? Unakuwa na maswali, unakuwa na wasiwasi, unasema kweli hapa watu ambao watakuwa naenda sijui kwenye ile kanisa ama watu ambao watafata labda huduma ya mtu kweli watasalimika? Sasa hapo ndo nilikuwa na swali kabisa, je, ni tatizo ni Wakristo wa siku hizi hawataki kutulia, ama watumishi wa Mungu wamejisahau nafasi zao, huwa nakumbusha watu, kuwafundisha unatakiwa ufanye kwanza hivi 1 2 3 kabla hujaingia kwenye hayo mambo yote. Hiyo ndio ilikuwa swali yangu. Ya pili ni kuhusu mambo ya kuongea kwa lugha. Maandiko yanasema, na hapa nilikuwa najaribu kusoma kwa Kiswahili haraka haraka, mnisamee, Wakorintho wa kwanza sura ya 14 inasema mtu anapoongea kwa lugha nyingine anaongea ni katikati yake yeye na Mungu, kwa sababu unaongea lugha ambao watu wengine hawasikii, yani it's like a mystery. Sasa siku hizi tunakuwa tunaona hii kuongea kwa lugha, mtu unakuwa unajiuliza, je, ni system nyingine imeibuka? Unajikuta mko kwenye maombi, anaoongoza kwenye maombi kuliko aombe ili wainue wengine, manake maombi huwaga sio rahisi. Kuna wengine sio yani hawana ile power kabisa ya kusustain kwenye maombi. Sasa unakuta anayeongoza maombi bado tu tumeanza tunaombea, ndo huyo ameshaingia kwa lugha lelelelelelelele, jamani, yani anaikaa hapo yuko kuliko ni kuongea tusikie maneno ili aimize wale, yeye yuko tu kwa lugha. Na wakati maandiko ya Mungu hapa yanasema kwamba unapoongea kwa lugha nyingine kama hakuna mtu anayetranslate, Paulo mtume anasema vizuri kwamba unyamaze, aidha uongee sirini, kwa sababu unajifurahisha we moyo wako, unaongea na Mungu wako.
Unaona, kama hakuna mtu anayetranslate. Lakini siku hizi tunaona tofauti, mtu bado tu ameanza kuimbisha huku, sijui watu wanaitikia labda chorus, aidha labda sio hata kwenye chorus, kulikoni kuimba maneno watu wasikie ni kwa lugha, kwa lugha inakuwa kama nyingine refrain. Unaona, sasa mi najaribu kujiuliza, je, ni system nyingine imetokea ama sio kulingana na ile andiko linavyosema?
Amen.
Amina, niishia tu hapo. Ningeomba mtusaidie sana.
Amen, amen. Amen. Sana sana mtumishi wa Mungu, dada Mwangaza kutoka pale Dallas. Nafikiri maswali yako ni mawili, nitayasema hapo kabla sijayarusha nipate yes or no. La kwanza ulikuwa unazungumza kwamba nitatumia nenda paraphrase popcorn, right? Kwamba huyu ni mtumishi ameanza ndio kwanza ameokoka, hajakaa vizuri, nasikia na yeye tayari amefungua ministry yake huko na anatangaza anataka kufungua, anataka kuendelea, si ndio? Wanataka kujua je, ameshakomaa na wengine wanafanya nini?
Ndio
Okay. La pili, ulikuwa katika swala la kunena kwa lugha, kwamba kuna watumishi mnavyoingia katika maombi hata kabla mjajua mnaombea kitu gani, na paraphrase, tayari ameshalipuka na anaongea kwa lugha, si ndio?
anaweza kuwa amesema, lakini yani amjazamilia vile. Kwa sababu mimi nina mfano, labda nitoe mfano.
Kwamba kila mara lazima asale kwa lugha wakati anataka kuombea swala fulani.
Nakumbuka
Najaribisha kubana muda kidogo hapo.
na hata sio na tatizo sio kwamba kila mara, yani tuseme anachukua long length, yuko kwenye hayo, anaongea kwa lugha, anaongea kwa lugha, unaona.
Aha. Aha.
Kwa mfano labda niliweke vizuri,
Okay. Kwa hiyo kila mkitaka kusali anaingia anasemezana kwa lugha na anachukua muda mrefu katika zoezi hilo.
yeah.
Amen. Amen. Merci beaucoup. Haya, tuendelee. Sasa nikaribisha watu wengine kujaribisha kuyachangia haya maswali mawili. Na unapojibu kama unajibu yote mawili sawa, vinginevyo tutaarifu unajibu lipi. Swali la kwanza, fulani ameokoka, namuona, lakini ndani ya muda mfupi mnasikia kwamba sasa naye ameona kwamba anaweza akafungua ministry, amefungua ministry, anaitisha. Na hilo limekaaje? Karibuni, angalia simu yako *6.
Brother Jerry,
Naam.
Brother Jerry, naomba kuongezea swali hapo.
Nakusikia Brother Allen, karibu.
Naomba kuongezea swali hapo.
Aha.
Ya kunena kwa lugha, watu huwa wanaimbaga kwa kunena kwa lugha, afu tena waandishi wanaandika zile lyrics huwa wanaandika yale maneno.
Aha.
Je, ni kweli kwamba kuna uwezekano mtu anayenena kwa lugha ukaandika anachokinena? Amen.
Aha. Kwa hivyo kama nimekusoma vizuri unamaanisha, sidhani kama katika Biblia ipo, lakini nafikiri unamaanisha kwamba anayechukua ripoti anaandika kilichosaliwa ama ni vipi?
Na sio kusali katika nyimbo, nasikia mtu anaimba shagara bagara. Sasa wale wanaandika lyrics wanaandika yale maneno kwamba hapa mwimbaji anaimba shagara bagara bagara.
Aha. Okay. Okay.
Sasa nataka kuuliza kwamba ni lugha ya kunena kwa lugha inaandikika
Okay, okay. Kwa hiyo wale, okay, amen. Sasa nimekupata. Wanaoandika nyimbo, wanaoandika zile lyrics, wakati wanatunga nyimbo zao hawajaandika kusemezana kwa lugha, lakini wanaoimba wanaimba kwa lugha. Itakuwa nipo around where you're going.
kidogo? Umekosea kidogo, yaani kwamba wale waandishi ambao wanaandika, let's say umeimba wimbo wako, hapa wale waandishi wanaandika nyimbo wanaandika pale maneno, hawaandiki kama hapa amenena kwa lugha, wanaandika kwamba amesema shagala bagala gala gala gala.
Amen. Asante.
No. Sasa nauliza kwamba wanakuaga sahihi kwamba wanachokiandika ndio kilichosemwa au wanajiandikia tu, yaani kwamba mtu anaponena kwa lugha unaweza ukaandika.
Amen. Amen. Asante sana.
Amen.
Nalifanya hili la mwisho kwa discuss kwa siku ya leo. Tuanze na yale mawili, tutakuja katika hilo. Nategemea kwa sababu nimeangalia hapa, najua kuna wanakwaya, nitajaribisha kupata feedback yao vile vile. Naam. Tukumbuke basi maswali ya mawili ya mwanzo yale yalikuwa ni mtumishi ndio kwanza ameokoka, hujakaa sawa, kishafungua ministry, hilo limekaa kaaje? Tuchangie katika hilo. Na wale ambao wana kawaida tunapoingia katika swala la kuomba katika lolote, basi wao na wao ama yule na yule yule siku zote, unakuta yeye analipuka na anaingia katika kusema kwa lugha na anachukua muda mrefu kweli. Hiyo imekaa vipi? Alama nyota nambari 6, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri Minnesota huyu dada Msagati. Yes?
Mimi Msagati. Nilikuwa na mimi nichangie pale mtumishi aliposema kwamba watumishi wengine wakiingia kwenye kuomba tu wanaanza kunena kwa lugha si kwa muda mrefu.
Amen. Karibu.
Kuna kitu ambacho manake na mimi kiliwahi kunipata, ndio maana natetea watumishi kwamba si kwamba yeye anapenda. Ukikuta yule mtumishi wa Mungu ambaye ananena katika roho na kweli, mdomo wako umewekwa, kuna kitu umewekwa kama lijamu hivi, hawezi akamzimisha yule roho. Hivi saa ingine wanaona tu hebu ngoja tutoke tu kidogo, lakini wanakuwa katika kama wamefungwa lijamu kwenye ulimi wao. Kwa hiyo hawezi kuacha, kwa sababu yeye ni yule mnenaji katika roho na kweli, hawezi kumzimisha roho. Hata mnaweza mpaka mkamaliza ibada, yeye ana sandalize tu, na si kwamba anapenda, ni mdomo umewekwa lijamu na huwezi kuutoa pale. Roho Mtakatifu akishaushika ule ulimi, huwezi ukatoa hiyo lijamu ya Roho Mtakatifu. Naona hata kama watumishi ambao wananena kwa lugha katika roho na kweli wanalijua hilo, hakuna kugeuza. Yaani hata ukisema hebu ngoja jamani nilazimishe niongee sasa niende na wenzangu, unarudishwa kule kule, ulimi umefungwa kitu hivi fulani. Nadhani watumishi watanielewa hivi ninavyo, watajua wenyewe, wanajua. Ndio huo mchango wangu tu, si kwamba wanapenda. Amen.
Labda nibaki nayo dada yangu, muuliza swali iko very specific kwamba tunamuidentify huyu akishaanza huyu sasa, unless kama una imply kwamba hii hijabu inamgeukia mwenzetu huyu fulani all the time, then jibu lako utasema ndivyo hivyo na nitakuacha. Lakini kama unasema kwamba Roho Mungu anashuka, of course we know that anakuja every now and then katika maombi inatokea. Muuliza swali iko specific kwamba huyu mtu huyu akishaanza ni all the time. Je, bado jibu lako liko pale pale? Kama liko pale, unaweza kusema tu ndio, tukaendelea mtu mwingine.
Naomba niendelee kidogo kwamba mtumishi wa Mungu aliyoko katika roho na kweli, mtumishi aliyoko katika roho na kweli, akianza tu kulisikia Yesu, Roho Mtakatifu anaibuka.
Lakini jibu lako ndio hilo, kwa sababu ya muda. Jibu lako ndio hivyo kwamba hivyo ndivyo. Mm-hmm.
Kwa hiyo hawezi kumzuia yule Roho Mtakatifu. Saa ingine anashikwa kabisa, yani hawezi kugeuza A wala B, ni vile vile Roho Mtakatifu anavyotaka aendelee. Na huenda hapo kuna vitu ambavyo anaongea na Mungu kutokana na hao hao watu wanaowaombea.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu Mungu anaongea naye, lakini sio vyake, hata saa ingine sio vyake, wala sio kwamba anajifurahisha yeye, labda kuna kitu Mungu anaongea naye, lakini linahusu hata hilo kundi. Lakini mimi naona niishie hapo, watumishi wanaelewa.
Amen. Amen.
Amen.
Asante sana katika mchango huo.
Bwana Yesu asifiwe.
Niliona line ya dada Anna Jacob ikimulika pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nitakuja kwa Sister Pastor Lily, Mama Anna nakupa dakika 2, karibu.
Asante, asante.
Na mimi.
Mm-hmm. Kama unazungumza Mama Anna sikusikii.
Pastor Lily, nafikiri ilikuwa
Okay, sasa nasikika. Endelea, I'm sorry.
samani, nilifikiri umesema Pastor Lily alafu ndio mimi, ndio maana nikakaa kimya.
Nilisema wewe then Pastor Lily.
Okay, sawa. Nilitaka tu kuongezea hapo kwamba kwenye hilo swala la kunena, sijaelewa vizuri aliyeuliza swali alikuwa na maana gani exact, lakini tukumbuke pia kuna watu ambao ni wasanii. Sasa labda pia alikuwa anaelekezea huko, kwa sababu kuna ni kama kwenye kazi yoyote ya utumishi, wapo watu ambao wanafanya kweli kwa kujituma, lakini kuna wale ambao wanafanya kama usanii kwa ajili ya kuonyesha kama vile na wao wana Roho Mtakatifu na nini. Kwa hiyo labda ndivyo hivyo alivyomaanisha yule anayeuliza swali, sijamuelewa vizuri. Asante sana.
Amen. Sana sana katika changizo hilo. Houston, Texas, Pastor Lily, karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Mimi nikiwa ni mmoja wa wahitimu wa darasa la Bible kwenye kutafsiri maandiko, na najua muda umeisha, nitakwenda haraka sana na nitajibu kifupi sana kwa kile nilichokielewa kilichofundishwa darasani. Kwanza kabisa, kuna aina nne za kunena kwa lugha. Hiyo lugha anayoizungumza mtumishi anasema kwamba kuna watu wananena kwa lugha inakuwa too much. Ile ni lugha ambayo Mungu mwenyewe anasikia na mtu huwezi kumkataza mtu kunena kwa lugha.
Hata kama labda yeye ndio kiongozi anaongoza, wewe you can continue to pray on your own, alafu mwache mtu aendelee kunena, kwa sababu anasema na Mungu pale kwa ajili yake, na perhaps labda hata kwa ajili ya wengine ana intercede, kwa sababu ni Roho Mtakatifu ana intercede ndani yake kwa ajili yake na wengine. Lakini kuna aina nne za kunena kwa lugha, which I can't go into details, it's long explanation. Ukiingia kwenye Bible school utapata maelezo yote. Tumefundisha hiyo na wanafunzi wenzangu hapa, mtaweza kutestify, tulielezewa kuna aina nne za kunena kwa lugha. Mojawapo ni hii ya kwamba mtu inabidi anene, hata kama wewe huelewi, lazima anene ili yeye mwenyewe anasemezana na Mungu wake. You cannot stop somebody from speaking in tongues. Ndaishia hapo. Amen.
Amen, amen. Labda nibaki nawe hapo mtumishi Lili na mtu mwingine anaweza kajump, nitatoa dakika kama 3 za upendeleo.
Amen.
Hili swala la kusemezana, la kunena, tunasema kwamba hii ni lugha ya spiritual Roho Mtakatifu. Swali limekuja studio na of course ni swali common, nikasema nianze na wewe. Kwa nini basi inaonekana kama lugha, yani inafanana, right? You can hear this and anytime you hear it kwamba oh, hii nishawahi kusikia before hivi. Lakini anayesema anasema kwamba hii no anazungumza lugha tofauti, Roho Mtakatifu, but you know, na maybe labda sijui dada Ana anaweza kazungumza mwenyewe kwa muda wake, lakini labda hapo ndipo ambapo wengine wanaonekana wasanii, right, kwamba hawezi kumaster ile yeye akinena kwa lugha haitoki ile, zile sentensi zile hazitoki, right, lakini kuna hii moja inafahamika. Sasa je, ni lugha kamili? Na kama lugha kamili, can we print it? Can we write it down? Karibu.
No, you cannot write it down. Kitu utakacho write down ni kati aina fulani kati ya hizo aina nne.
Aha.
Kuna ile moja ambayo mtu anatakiwa anene, afu mwingine ana interpret lile analolizungumza, anavyonena. Kama wewe Mungu amekufunulia, amekupa karama ya kutafsiri ile lugha anayoizungumza, ndio utaweza kuandika. Otherwise you cannot. Alafu haisemeki shandarararara. It's not huko ni that
Anguka, you fall down.
kwa tunaongea kuzungumza, kusema eti wanaongea shandararara.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mtu amen. Nakusikiliza hapo dada Sofia, nakuja kwako.
Amen.
Fulani utasikia line yako imekuwa muted kwa sababu kuna line ilikuwa nakuja, kuna kelele inakuja kutoka kwako. Dada Sofia anaweza kama mtu wa mwisho kwa siku ya leo. Karibu dada Sofia.
Amen, amen, amen. Naomba kwanza nisome kama una Biblia hapo, mtumishi wa Mungu, unaweza ukanisomea Mathayo sura ile ya 12 mstari wa 31. Nataka nirudi kwenye hiyo hoja, sijui ni ya kaka Allen, sijui ni kaka Jimmy aliyosema kuwa Roho Mtakatifu ananena shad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 a. La kwanza. La pili, nilitaka nichangie hapo tena kidogo. Ni kweli kwanza Roho Mtakatifu sio dikteta kama tunavyodhani Wakristo. Wakristo wengi tunafikiri Roho Mtakatifu ni dikteta, anatupelekesha, anafanya hivi. Roho Mtakatifu ni rafiki. Roho Mtakatifu ni kiongozi, yani ni kitu, yani ni mtu, ni kitu, ni roho ambayo yani iko familia na mtu kwa karibu sana. Kwa hiyo hata kama tunaifanya, tunamkosea, tunamtenda dhambi, yani hawezi Roho Mtakatifu akaondoka kwako kirahisi rahisi kama tunavyodhania. Moja. Lakini pia Roho Mtakatifu ni yani anaweza, si nisemaje, yani nashindwa hata kuongea. Ni kwamba yani ana utaratibu, ni wa utaratibu sana. Kwa hiyo kama unakuta hata kuna mahali pengine watu wananena, ukiangalia kanisa la kwanza, Roho Mtakatifu alivyoshuka, tena alishuka kwa wamataifa. Akushuka kwa watu ambao wameokoka wanamwamini Mungu, kwa wamataifa. Na aliposhuka watu wote walinena kwa lugha tofauti tofauti, lakini bado kulikuwa kuna utaratibu. Kwa maana Roho Mtakatifu ni wa utaratibu, ni wa kanuni, yani ni mstaarabu kuliko tunavyodhania. Na anajali mamlaka, anajali muda, anajali kanuni, taratibu zinazoendelea mahali hapo ambapo ameshuka kwa wakati huo kuwahudumia watu. Sasa hofu yangu kubwa, ndio maana kwamba nisomee hilo andiko, tusije tukakufuru tunaposema pengine labda anasema raka raka rara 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 rara. Sitaki kwenda sana ndani huko, lakini sasa hoja yangu inakuja hivi, kuna neno linasema Tukimkosea, yani tukimkosea Roho Mtakatifu atusamehewi. Labda pengine kwa faida ya Wakristo ambao tupo kwenye line saa hizi,
Halo. Bwana asifiwe.
samahani nimalizie, kwa faida ya Wakristo ambao tupo kwenye line na
Nachotaka nani? Halo.
Tusubiri kidogo Brother Allen, tusubiri kidogo Brother Allen, tusubiri kidogo.
watumishi wa Mungu, na watumishi wa Mungu wapo. Kwa faida ya Wakristo ambao tupo kwenye line saa hizi, na tuna watumishi, tuna wachungaji hapo, tuna madaktari wapo, tuna watumishi wa Mungu wa siku nyingi. Hebu kwanza wanaweza wakatusaidia pengine kujua ni dhambi gani tukizifanya tunamkufuru Roho Mtakatifu na hatutasamehewa maisha. Amen.
Okay, Bwana asifiwe.
Amen. Labda niweke vitu sawa kabla sijamruhusu Brother Allen, nisubiri kidogo. Subiri kidogo tafadhali. Tuko sawa na we know where sensitivity sometimes inaweza kick in. Yule ambaye aliuliza swali na kutoa mfano, obviously sio mtu ambaye anafahamu ama anaweza kusema kwa lugha, lakini maana bado iko pale pale, right? Na sio dhihaka, ni swali, right? Maana bado iko pale pale kwamba alichokuwa akimaanisha katika ile swali ni ile lugha ambayo wote tunaijua, wote tunaijua. Kwa kama sasa hivi kwa mfano nikifungua line nikaita watu watatu nawafikiria sasa hivi kichwani, nikaambiwa wasemezane kwa lugha, we'll recognize it. Sasa hilo ndio swali lilipokalia pale, na Pastor Lili akasema part of the answer yake akasema kwamba huwezi kuiandika, lakini inatamkika, si ndio? Inafahamika na ni lugha rasmi kabisa. Sasa swali, nafikiri muuliza swali alikuwa amezungumza kwamba kama inaweza ikatamkika, hajapokuwa kusema watu wakiwa studio na rekodi wimbo, then je, inaweza ikaandikwa? Nafikiri swali lilikuwa likiwa maeneo hayo.
Nilisema kama Roho Fajeri, kama Roho Mtakatifu akikupa karama ya kutafsiri lile linalosemwa, ile lugha inayonenwa, ukipewa kutafsiri kwa lugha ya kueleweka, kwa sababu kuna hiyo karama.
Sio dhihaka, sio nothing, but aha.
Mtu anaweza akatafsiri, mtu ananena kwa lugha mwingine anaelewa exactly anasema nini. Maybe anaweza akaandika, lakini sio kusema eti shagaragara anaandika shagaragara. That is not, that's mocking the Holy Spirit. Let's be careful when we say stuff like that.
Na tutahukumiwa.
Okay.
Hicho nafikiri tuna share. Najaribisha kumlinda kidogo muuliza swali. Hilo linafahamika, lakini lugha iko pale pale.
Yeah.
Naam, nikupe nafasi ya mwisho Brother Allen.
Yes, kwamba hapo nilichouliza ni kwamba mtu ananena kwa lugha, mwandishi anaandika wimbo, anaandika, na sio kwamba hii kitu nimekitoa hewani tu. Kuna dada ameimba yule asikiae maombi, kuna sehemu amenena kwa lugha, na mtu mwandishi aliyoandika ule wimbo akaandika kama hivyo, shagala bagala bagala. Mimi ndo nilichozungumzia hiko, sio mimi nasema je, ana uwezo wa kuandika hata kama hilo neno sio shagala bagala bagala, hilo neno ambalo limetamkwa kwa lugha, mwandishi wa kawaida ana uwezo wa kuliandika, yani sio kwa tafsiri, sio kama Pastor Lila alivyosema kwa tafsiri, kwa sababu kwa tafsiri ataandika kwa Kiswahili au English. Kuliandika the way lilivyotamkwa na mtu anaonena kwa lugha, wakati yeye labda sio mwandishi, sio mnenaji wa lugha wala hajui, lakini anaandika pale. Ndo nikauliza kuna uwezekano wa kuandika. Sasa swala sijui kwamba mimi nimemkufuru Roho Mtakatifu, that is yani ni too far, too far.
Hakuna mtu aliyesema umemkufuru. Huyo anaweza akaandika kweli, anaweza akaandika kitu kama hicho, lakini anaandika kwa kukosa uelewa kwamba hajui anachoandika pale.
Yes, ndio nilichotaka kujua, nilichotaka kujua.
Angeuliza. Yeah.
Yes, kwamba huo wimbo upo hata mtu aandike tu nani asikiae maombi, tena aandike lyrics zake, atapata kwamba pale dada alivyosema kwa lugha mwandishi ameandika. Sasa ndo mimi nikauliza kwamba kuna uwezekano yani mtu akasikiliza akapata statement kile kilichosema kwa lugha, yani kama let's say namuona hapa Pastor Lili ananena kwa lugha, mimi na write vile alivyoandika, sio tafsiri, naandika kile alichokuwa ananena. Unaona, ndio swali langu lilikuwa hapo, sio kama labda anamkufuru Roho Mtakatifu, there is no way. Yani hata kufikiria hivyo was too far. Amen.
Amen, amen. Nafikiri tuko pamoja katika hilo. Najua muda tumekwenda dakika 9, tumekwenda dakika 9 over kwa sababu tumepiga kambi hapa. Nitadiriki kutoa nafasi moja ya swali lile la mwanzo kabisa kuulizwa ili by the time tunafunga tu tumemaliza pamoja. Swali lilisema kwamba mtumishi ambaye ndo kwanza ameokoka and then ghafla tu na yeye kafungua ministry na mnafahamu kabisa kwamba anaonekana hajawiva huyu. Je, tunalionaje hilo? Ni sawa kwa yeye kufanya hivyo? Je, ni sawa kwa wafuasi wanaomfuata?
Ama je, ni makosa kama alivyosema mchungaji Kapipi ya wale waliobobea ambao walitakiwa waliombee na kuliweka sawa hilo? Kama kuna mtu ambaye akajaribisha hilo, alama nyota nambari 6 *6, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Swali lile la kwanza, karibu.
Yes. Sasa hapo kwa kweli inategemea. Okay, labda niseme hivi, unajua watumishi wengi wanaanzisha huduma, tuseme labda kabla ya wakati wao, unakuta walio wengi wao wanakuwa na nia nzuri, wanakuwa na ile excitement, wamesikia wito, wana furaha, wamejaa jazba, wamejaa moto wa Mungu. Lakini kuna wengine unakuta hawajui kwamba labda ule wito, unajua kuna aina mbalimbali ya wito. Kuna ule wito wa umeitwa katika huduma, lakini kuna anointing, upako wa preparation unaokuandaa kabla ya unaokuandaa, and then kuna upako mwingine ambao sasa ndio unakuasha katika huduma. Kwa hiyo kwa wale ambao wana nia nzuri, sasa sizungumzii wale ambao wanafanya hilo kwa kusudi la biashara au wanakuwa na agenda zao binafsi, unakuta wakati mwingi wanakuwa na ile excitement, ile furaha, kwa hiyo wanamtangulia Mungu. Ndipo hapo sasa wanahitaji kama kuongozwa, wanahitaji ile mentorship, na unakuta wengi wao wakiingia, kwa kuwa unakuta wanaanza kipindi ambacho sio cha Mungu, wana end up either wao kuumizwa au kuumiza wale wanaowachunga. Unakuta wengine wanaishia kutoka nje ya huduma, huduma inavuruga kwa sababu ameingia kipindi ambacho sio cha kwake. Lakini kitu ambacho nataka kuongezea hapo, wengi wao wanakuwa na nia nzuri, wanakuwa na nia nzuri. Ndipo hapo sasa unakuta wale ambao wamekuwa katika huduma kwa muda mrefu wanaweza wakawaita pembeni na kuambia kwamba aisee, najua wewe una excitement ya huduma, lakini huu sio wakati. Kaa chini na mtu kwanza, jifunze kuwa, alafu ndio ukaanzisha kwao. So unakuta wengi ambao wameanzisha hivyo huwa wanaambiwa, lakini wanakuwa na kiburi. Mimi huu ni wito bwana, yani mbona unanizuia mimi kufanya kazi ya Mungu? Lakini ni kwamba hajapata ule muda wa kutulia na kuwa na ule muda mzuri wa kwanza. Kwa hiyo inategemea kwa kweli katika hilo eneo. Amen.
Amen, amen, amen. Nakushukuru sana Mchungaji Mangesho kwa jibu zuri kabisa kama hilo. Kwa siku ya leo dakika 100 sio 90, dakika 100 tumeweza kupata sehemu ya pili ya somo. Tumeweza kupokea maswali matano, majibu 10 ya kumshukuru sana Mungu. Nianze kwanza kuwashukuru wale ambao wamepata nafasi ya kuchangia maswali kwa siku ya leo. Dada Messi kutoka pale Connecticut katika maswali yake mawili. Mtumishi wa Mungu dada Mwangaza, unajua pasi ya swali lako tukimaita tutaweka kwenye kikapu katika maswali yako mawili, na wewe vile vile Brother Allen katika swali la nyongeza. Nichukue nafasi kuwashukuru ambao walipata nafasi ya kuchangia ama kujibu maswali kwa siku ya leo. Mchungaji Ngereja, Mchungaji John Kapipi, Mchungaji Mangesho, mtumishi wa Mungu dada Winnie, pamoja na dada Msagati, nimecorrect hapo Maryland, nakushukuru yeye ambaye alinicorrect. Dada Anna Jacob kutoka pale New Jersey, Pastor Lilian Joseph wa Houston, pamoja na dada Sofia Luoga wa Florida. Nichukue nafasi hii vile kumshukuru sana sana mtumishi wa Mungu mchungaji Ngereja kwa kuweza kuamka mapema na kuweza kushinda lile ambalo litushinda wiki jana na kuweza kuingia katika kipindi kufundisha vizuri kabisa katika sehemu ya pili ya kipindi hiki kizuri kabisa cha Roho Mtakatifu. Mungu aende kukubariki wewe pamoja na huduma yako na familia yako pale Mwanza. Naam, kabla sijaahirisha, nitampa nafasi kwa mara ya kwanza siku ya leo, kama katika nafasi nzuri ya kuzungumza, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa nasaha zako na utaishisha kipindi chetu kwa sala ya jioni. Karibu sana Reverend Dr. Nasua.
Amen. Kwanza nimshukuru Mungu kwa dati zima la Bible Study chini ya dada Prisca Mungai-Mshana, Brother Jerry, Brother Jim na dada Hilda kwa kazi kubwa nzuri na iliyojaa utukufu mwingi mnaoifanya. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen.
Jambo la pili, nimshukuru sana mtumishi wa Mungu Pastor Ngereja kwa Kwa kutuongoza katika sehemu ya pili ya fundisho hili kubwa na muhimu juu ya Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana Pastor Ngereja kwa kazi nzuri. Na la tatu nimshukuru Mungu kwa ajili ya maswali mazuri na majibu mazuri ambayo ametoka, na hii inaendelea kutuonesha ya kwamba kipindi hiki cha maswali na majibu ni kipindi kizuri, ni kipindi muhimu, inatusaidia kushare mambo mbalimbali. Maswali yanapokuja kwa pamoja tunapeana ufahamu, na hilo ni jambo kubwa na zuri. Kwa hiyo nashukuru watu wote waliouliza maswali na watu wote walioshiriki kujibu maswali. Mungu awabariki sana.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Jambo la mwisho ni declaration yetu ya mwezi. Tuna dakika moja ya kwenda kwenye declaration yetu ya mwezi, tunakwenda kuimalizia sasa, na hii ni ya kukataa mifumo mibaya, curriculum mbaya kwenye nchi ya Marekani na kwenye state unaokaa, lakini kwa nchi uliopo kama uko Tanzania au Kenya au Uganda au Europe, unakataa mitaala mibaya katika eneo lako. Tunamshukuru Mungu, wimbi kubwa sasa limeanza kwa nchi za Afrika Mashariki. Tunaanza kuzungumza kwa nguvu mambo ya ushoga, na hii ni kitu kizuri. Tulizungumza hapa, tulikiombea hapa, tulihitaji Mungu aweke hasira miongoni mwa watu, na tunaona sasa Mungu anajibu kila mahali. Sasa tunaona moto umewaka. Sasa mtakumbuka ya kwamba tunapofanya haya mambo tunakuwa tumeigusa dunia na inaanzia kule ambako tumetoka. Kwa hiyo mtaona sasa kuna mwamko Kenya, kuna mwamko mkubwa umewaka Tanzania, Uganda, na hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya outreach. Kwa tunapoona kwenye declaration, tamka neno, usikae kimya. Kuna vitu vinafanyika tunapotamka vitu kwa pamoja. Biblia inasema wawili au watatu wakipatana kwa jambo lolote, yeye atafanya. Kwa tuende tukatae curriculum mbaya katika nchi ya Marekani, na wewe pale ulipo utataja ile nchi uliopo, lakini utataja pia katika state yako. Twendeni kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu,
Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Jehova uketie mahali pa juu palipoinuka, Mungu uliye yote katika yote, e Bwana, katika jina la Yesu.
Wa Nazareti, mwana wa Mungu uliye hai, tunanyenyekea Baba chini ya mkono wako ulio hodari, tunasema asante sana kwa ajili ya mwezi Machi Bwana.
Mungu tunakuomba kwa ajili ya Mungu curriculum katika mashule, Bwana Mungu wa rehema, tunaomba Mungu mitaala ya elimu yako e Bwana isiwe elimu yoyote ile Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Asante kwa ajili ya mitaala mizuri ambayo Baba umeifanya katika jina la Yesu, maana umesema kabla sijaomba wewe umesikia na umejibu. Baba, ninakushukuru, ninakuinua kwa kutengua, kwa kutoa, kwa kufuta kila mitaala mibovu katika state yetu ya Florida.
Baba uketie mahali pa juu palipoinuka, katika jina la Yesu.
Baba Mtakatifu, asante Baba kwa kutafuta majopo mazuri ya watu ambao watasimama kuandaa mitaala mizuri.
Mungu uliyejaa rehema na neema, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, e Bwana Baba Mungu tusaidie, e Bwana, mitaala hiyo ya kujua wewe Mungu, kufundisha wewe mema katika mashule, e Bwana Mungu wa rehema, Baba mwenye nguvu, Mungu unayeketi mahali palipoinuka patakatifu pako, mfalme wa ajabu, Mungu mwenye rehema.
Asante Bwana kwa ajili ya department ya education. Asante kwa ajili ya kaunti zote. Asante kwa ajili ya mitaa yote Mungu ambayo inaelimu katika state yetu. Mungu, tunakurudishia utukufu, heshima. Tunasema wewe unaweza Bwana, na hakuna jambo gumu unalolishinda tunapokuomba.
Asante kwa kuwa Baba Mungu mitaala inaenda kubadilika, ambayo Bwana inayokufurahisha wewe, inayokupendeza wewe, inayokusimama katika maadili yako e Bwana, katika jina la Yesu.
Bariki mtumishi wa Bwana na mipaka yake, bariki anga la Florida, bariki Mungu watu wake, bariki gavana wetu, bariki kila kona na kila mahali.
Baba, wabariki walimu Baba, wakatende yaliyo mema, wakasome yaliyo mema, wakafundishe yaliyo mema kwa ajili ya utukufu wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Asante Mungu, tunakushukuru, tunakuinua, tunakutukuza kwa kuwa wewe ni mwaminifu na wa haki, ee Mungu wa mbingu na nchi. Kwenye state yetu tunasema wewe ni mwaminifu, ee Bwana.
Asante kwa itakoleka, asante kwa kuwa Baba unaenda kuonekana na mitaala yote katika mashule Bwana inakuwa ni mazuri katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tuseme nini Mungu? Tunalibariki jina lako na kuliinua katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu Yesu Mfalme, tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen, amen, amen.
basi Mungu ya upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.